Fresh. Alafu hawataki kuolewa, wanataka kuishi na wanaume. Hivyo. Na hawataki kuoa, wanataka waishi na mademu. Hivyo tu. Yaani ndio maisha ya vijana ambavyo wanataka. Ukimwambia maisha na principle hataki. Nenda hivi, yani kama kijana lazima ujitengenezee status. Nilipokuwa mdogo niliishi kama mdogo, lakini niliishi kama mtu mzima anayefanyaje? Anayekuwa. Na nimekuwa mkubwa, naishi kama mzee anayezeeka. Nimekuwa mzee, naishi kama maiti inayotembea. Yaani lazima ujiwekee principle. Usiishi tu zigizaga, yani wewe kila kitu unajiendea tu. Mara unaamua unaishi na wanaume tu. Mara unaamua unaenda kulala kwa wanaume tu. Mara unaamua unachezewa na kila mwanaume tu. Yaani wewe upo upo tu na principle yani. Mwisho wa siku sasa hakuna hata kuja kuoa baadaye. Unajikatia tamaa ya kuolewa, kumbe mwenyewe tu tabia zenyewe zinakunyima mume. Kama ni kijana wa kiume unaishia kuwadanganya wadada, mara leo unamdanganya huyu, mara unamdanganya. Mimi ni Mungu amenipa mabinti. Hiyo Mungu amenipa neema ya kuwa na mabinti wazuri. Nije nikukute sijui unamchezea binti yangu. Yaani wewe na huyo binti nitawaburuza na minyororo barabara nzima. Kwa sababu mimi kuna maeneo mimi ni katili kweli. Sababu siwezi kuwa nawekeza pesa kwa binti alafu unakuja kisimple simple tu. Unajua mimi nakupenda. We, si uje kwangu. Uniambie mimi bwana unampenda. Alafu ninyi nikutwange maswali. Maana vijana wamekata fuse. Yaani wamekata fuse wanajilipua kweli kweli. Wengine wanabeba mishanga mimama iko kule, kijana mdogo tu. Miaka yako midogo, hilo limama lingekuzaa. Leo shangaa yupo tu. Alafu anakuambia nataka niwe tajiri. Mwambie jirani yako kuwa na discipline na maisha. Ni maumivu lakini inaponya, si ndio eh? Yani wewe umia lakini unapona, si ni sawa? Na kama unasikia kuwa na amani na mimi, nichapie tu makofi hivyo hivyo, nipende tu. Pende tu hivyo hivyo. Tamaa ya kupenda vitu vinavyoonekana ifike hatua useme kila jambo lina muda wake. Sawa sawa eh? Unaviona manywele yanakuja marefu wanasuka mpaka kwenye makalio. Yasikutoe roho mpaka ukaenda kutafuta hela za kudanganya danganya. Hayo manywele wanasuka yana mwisho. Wanasemaga that the zinakuwa zinaitwa register za misimu kwa wale ambao tumesomea biology. Zinaitwa register za misimu, kwamba kila msimu una tabia zake. Kuna vipindi ambavyo watu wanavaaga vipedo viko humu kabisa, miguu yako nje, mapaja yako nje. Ni vipindi tu. Kuna muda watu wanavaa miguu yamechanika chanika, baadaye kuna watu wanabua mabwanga tu, masuruali yako hivi. Ni vipindi. Kwa hiyo wewe usiwe zuzu. Uwe na discipline, ujue kila jambo hakuna jipya chini ya jua. Kila unaloliona lilikuwepo tangu enzi na enzi. Kwa hiyo usikae kwenye maisha fulani hivi mwanangu, ukakaa tu unaweweseka kisa umemwona dada kasuka na wewe basi unatafuta. Yaani lazima na mimi nisuke zile nywele, eh? Ndio mwisho wa siku unaenda kufanya vituko. Unanielewa vizuri? Eh? Unanielewa vizuri? Usiishi na mwanaume kwa sababu jamaa naye anaishi na mwanaume. Wewe kubali mwanaume kwanza aende kwenu basi atoe mahali. Kuna vitu vingine wanangu vinachekesha. Wewe mwanaume mnaishi wote nyumbani, lakini nyumbani kwenu hajulikani na una wazazi. Wazazi wamekuhangaikia, wamekulea. Wazazi wamekusomesha hata kama ni la saba. Wazazi wamekutoa matongotongo, wazazi wamekuhangaikia. Alafu kisimpo tu naenda kumpa jamaa tu mwili wako auchezee bure bure tu. Bure bure tu. Mwambie jamaa kama unanipenda nenda wapi? Nenda nyumbani, toa hata chochote. Alafu wazazi wa siku hizi nao ni simple. Yaani ukiingia pale wazazi wana karibu mwanangu, karibu eh? Ulikuwa unasemaje? Mimi ndo nataka niishi na huyu cha usiku bwana ndo kama hivi, nimempenda tu. Wazazi wako simple, anakuambia basi leta kereti moja ya soda. Asante kwa kuja. Hongera sana. Nawatakia maisha mema, kama mkitaka kufunga ndoa tushirikisheni. Simple kabisa. Lakini wewe unarahisisha tu. Safari yenyewe tu ya kumfuata binti nyumbani kwao ni Morogoro tu hapa. Nauli yake haizidi 15,000, lakini unacheza naye umo umo. Na wengine wameshazaliwa hapa hapa, ni nda wazazi wako hapa hapa. Wewe unachezea chezea tu. Ifike hatua wewe mwenyewe jitengenezee profile. Ili uitwe baba mwenye nyumba ni lazima uwe na watoto na familia. Si unanielewa eh? Mnanielewa wanangu? Yaani wewe imeze hivyo hata kama inauma ndo tangazo la leo Mungu ameruhusu liende hivyo. Unanielewa eh? Inauma sana.
Ni moja ya lahana ambazo unakutana nazo, kwa sababu mzazi ni Mungu wako wa duniani. Amekuzaa, amekulea, amekusomesha, alafu unaondoka hivi hivi, huna faida unayemletea. Kazi yako tu ni kupendeza huko mitaani, kuvaa vizuri huko na masimu makubwa. Yeye anaishia kulia tu. Akilia hicho kilio, wewe utakifuta na nini? Machozi watu wanaondoa na nini? Lazima mtafutie probability kwamba Bwana, mzazi wangu nakushukuru kwa kunilea mpaka ukanitengeneza niwe mtu mwema wa kupendwa na wanaume. Sasa narejesha sifa na shukrani kwako. Ninakurejeshea haya na haya, kitenge na hivi na hivi, na nimekuletea huyu bwana umtambue. Sio unachukuliwa tu kama nyanya sokoni na zenyewe zinanunuliwa kwa gharama. Eh? Sema nakataa. Sikubaliani nayo. Angalia ulivyokuwa mgumu kusema. Sema nakataa. Sikubaliani na hayo. Sijirahisishi. Angalia ulivyokuwa mgumu, tafikiri ndio wewe. Sema nakataa.
Nakataa.
Sijirahisishi.
Sijirahisishi.
Kuwa na akili ya kuwaza mbele. Na mabinti mko hapa, ukiwa hujapata mimba, jiangalie umri ulionao. Kuna umri fulani ambao usipokuwa makini, huo umri unaondoka na maji. Kuanzia miaka 19, 22, 25 mpaka 28. Huo ni umri wa hatari. Sema umri wa hatari. The same for the young brother. Yani hata kwa kijana wa kiume, miaka 19, 22, 25, 28. Usipokuwa makini dogo, unajikuta huo umri unaisha. Namkumbuka Marebo tuliyesoma pamoja, michezo ya utotoni tuliifanya pamoja. Mnakumbuka wimbo? Marebo amebadilika, hataki hata kuokoka. So ukiwa kwenye umri huo mwanangu, kuwa makini, kwa sababu ni umri wa hatari ambao vishawishi ni vingi sana. Na wakati huo unakuwa kwenye kubaree, unakuwa kwenye, yani mwili wako unakuwa unawaka sana. Yani mwili ambao unakumotivate ufanye vitu vingi sana. Yani mwili ambao unachemka. Na huo ndio wakati ambapo watu wengi wanatafuta kwenye miaka 18 hiyo ili waweze kutumia kwenye maeneo tofauti tofauti. Ukienda unatafuta kazi za bar, ukienda unatafuta kazi ya guest wanakuuliza miaka yako. Ukienda unatafuta sijui kazi gani, yani kazi yote tu wanakuuliza miaka yako. Wakigundua kwenye 18, 19, 20, 25 mpaka 28 wanajua tumepata chombo. Sababu wanajua huu umri wake huu ni umri wa kujisadaka kufanya vitu vya ajabu sana. Kwa hiyo nawaomba sana, jiwekee limit, funga break. Usifanye vitu ambavyo baadaye vitakugharimu, sawa sawa. Alafu nikuibie siri, maisha mbele huwa ni mazuri. Kuna heji ikishafika, kama heji nilionayo ndio naanza kuenjoy sasa. Alafu kama ndio umeharibu huku chini, ndio na magonjwa, ndio umeshabeba kila aina ya maradhi, alafu ndio umri umefika, maisha yameanza kuwa yani maisha mazuri kabisa, si ni sawa? Alafu ndio wakati huo umebeba magonjwa, ukimwi, makaswende, manini, magonorea, yani yamekujaa humo, mwingine midomo mpaka imekaa huku na huku, yani umebadilika. Alafu ndio kwenye umri ambao ndio maisha yanakuwa bora. So iandae kesho yako kabla hujafika, sawa sawa? Kuna muda ukifika huku kama mimi hapa, unakuwa na kamwili kako kazuri, huna magonjwa, unarukaruka, uko vizuri kabisa. Alafu unaiangalia miaka 100 ile pale. Na waomba sana, jitunze sana kwenye hali mlionayo, ni hali ya hatari sana. Kwenye umri mlionao ni umri wa hatari. Amen. Siku ya kesho naomba tuwe makini. Toka kwa akili. Toka kwa akili, nenda sehemu za kazi, maliza kazi zako, rudi nyumbani. Lakini kama nilivyosema, usiogope. Hakuna jambo litakalo kukuta kwa wewe ambaye ni mwana mti wa uzima. Tembea mahali popote ukiwa unajua niko na Yesu anayenishindia katika yote ambayo nitakutana nayo. Hilo wala usiogope. Tembea ukiwa unajiamini. Moja ya vitu ambavyo mimi huwa navielewa ni kwamba Mungu hajawahi kumwacha mja wake. Mahali popote ambapo utapita yuko pamoja na wewe. Hata lingekuja jambo baya, Mungu yuko pamoja na wewe. Naomba usiogope sana. So kuanzia tarehe 9 ikitokea tausi usitoke nje. Kaa ndani kabisa. Siku moja sio mbaya. Kaa tu, tulia. Halafu na upimia upepo. Na siku ya Jumatano sisi hatakuwa na ibada.
Si ndio watumishi wa Mungu? Jumatano ipite na Ijumaa ipite. Ukae nyumbani, usije ukasema sisi tunaenda kanisani, hakuna shida, mchungaji amesema tusiogope. Hapana, kanisa lipo haliondoki, sawa sawa? Na kanisa ni mimi na wewe, tupa tuondoki, si ndio kanisa letu? Si ndio? Si ndio nyumba yetu, si ndio? Hey, tupo, kanisa lipo na sisi tupo, na ndio maana wengine wamesafiri na sisi tupo, na waliosafiri wapo, wanajua wakirudi kanisa lao lipo. Sasa acha kiherehere. Acha kujifanya wewe ndio unaanza kuabudu Jumatano kwenda mbinguni wakati tuko na wewe zaidi ya miaka 3. Sawa sawa eh? Na wewe ndio huyo huyo. Kwa Jumatano tulia nyumbani. Itakuwa tarehe ngapi? Itakuwa tarehe 10. Nafikiri mpaka tarehe Ijumaa tutakuwa bado, yani huku mambo ya ibada sisi tutakuwa tumetulia, tunaabudu tu nyumbani, tunamshukuru Mungu. Sasa Jumapili ndio tutakuwa na ibada nzuri kabisa ambayo itakuwa ni ya kumshukuru Mungu kwa hayo yote ambayo yamepita, na baada ya hapo tutakuwa tunajiandaa kwa ajili ya kupokea mwaka. Unanielewa? Chapia Yesu makofi. Sema amen. Sema tena amen. Sasa wakati ambapo utakuwa unaandaa zaka yako na hiyo kwenye bahasha ya kaki, naomba mjenge tabia kuwa mnaandika namba ya simu. Unaandika jina, hujulikani. Majina ni mengi. Hapo ukitafuta wakina Sara ni wengi. Sara, Sara, Sara. Andika namba ya simu. Inasaidia kujua Sara ni huyu, namba yake ni hii. Fulani ni huyu, namba yake ni hii. Andika tu namba yako ya simu. Hiyo itakusaidia sana. Lakini pia kuna tangazo alitoa mama yetu hapa la kuhusiana na mwezi wa Januari. Nimekuwa nikilisikia kwamba hakutokuwa na jambo lote la harusi. Sasa mimi nafikiri mkarekebishe vizuri. Sio kwamba hakutokuwa na harusi. Isipokuwa atakayeleta harusi siku za mwezi wa Januari asije akajisikia vibaya wengine kutokuwepo, kwa sababu watu wako kwenye nini? Mapumziko. Lakini harusi itafungwa kama unayo, kwa sababu harusi ni ibada. Amen. Harusi ni ibada. Nafikiri ni namna tu ya kuliweka vizuri, wataliandaa vizuri kwamba ukiwa na harusi basi hatutoumiza vichwa kuweka vikao vya michango na watu kufika kwa ajili ya maandalizi. Sisi wewe tuletee tu taarifa yako, halafu tutaangalia namna ya kusaidia kama kanisa ili liweze kwenda. Lakini wala ambao wana harusi za baadaye tunaliwekea mazingira mazuri. Sasa ninaomba kwa muda mfupi ambao tuko nao, kuna kitu ambacho natamani ujifunze. Nataka ujifunze unabii. Iache tu baba. Acheni tu. Nataka ujifunze unabii. Watu wengi wana changamoto ya kuwa na andika tu, andika kwenye daftari yako, kichwa cha somo andika nguvu ya unabii. Nguvu ya unabii. Nguvu ya unabii. Naomba mtumishi wa Mungu Joy kakae kule, anata daftari ujifunze na wewe. Natamani ujifunze nguvu ya unabii. Manake kuna wakati mwingine upo hapo lakini una hujui kile ambacho Mungu amekiweka ndani mwako kama mtu ambaye umemwamini Kristo. Sasa ikiwa utajua ulichokibeba, ni rahisi sana kujua majira, kujua nyakati, kilichoko mbele, kitakachotokea na kilichopo kwa sasa. Hiyo ni nguvu ya unabii. But then kila mmoja amepewa hiyo kalama ya unabii. Kwa sababu unabii, naomba uandike tu, kila mmoja amepewa kalama ya unabii. Kila mmoja amepewa kalama ya unabii. Kila mmoja amepewa kalama ya unabii. Unabii ni ile roho ya Mungu iliyomo ndani mwako. Unabii ni ile roho ya Mungu iliyomo ndani mwako. Ukiwa na roho ya Mungu utaweza kuwa na uwezo wa kutabiri na vitu vikatokea.
Ukiwa na roho ya Mungu ndani yako, unaweza kutabiri vitu na vikatokea. Ikiwa utakutana na jambo lolote lenye sura ya uzuri au sura ya ubaya, jifunze kumuuliza Mungu juu ya hilo jambo. Unapoliona jambo lolote linatokea mbele yako lenye sura ya uzuri au sura ya ubaya, jifunze kumuuliza Mungu juu ya hilo jambo. Kwa mfano, umepata taarifa ya msiba, usikurupuke kukimbia kulia na wanaolia. Muulize Mungu juu ya huo msiba. Na kufundisha nguvu ya unabii. Kwa mfano, umepata taarifa ya msiba, jifunze kumuuliza Mungu juu ya huo msiba kabla ya kukimbilia kwenda kwenye mazishi. Unaweza ukaenda kuzika na wewe ukafa ukazikwa pamoja na anayezikwa. Unapompa Mungu nafasi au kumuuliza Mungu, Mungu huwa anazungumza na wewe kwa sababu umempa nafasi. Shuka chini, andika A, raha. Linapotokea jambo zuri kwa wewe binti ama kijana, umempata binti anataka umempata kijana anataka kuchumbia kuoe, usikurupuke kuingia kwenye majibu ya ndio, kila kitu ni ndio. Kaja kijana na kuambia nakupenda nakupenda, ukakimbilia ndio, nimekubali ndio, kila kitu ndio. Ingia kwenye maombi ya kumuuliza Mungu, na sio tu maombi ya kusema baba. Wewe tenga muda wa kusema Mungu zungumza. Basi si unaye ndani, unamwambia Mungu zungumza. Zungumza. Kwa hiyo kama ni kijana mwambie nakupa siku mbili tatu, mwambie Mungu zungumza. Hapo tunaongelea juu ya taarifa nzuri na taarifa mbaya. Imetokea umeitwa nyumbani, umeambiwa kuna ugonjwa, si kuna mama anaumwa, si kuna bibi yako anaumwa. Kabla ya kukimbilia kwenda kumuona mgonjwa, ingia kwanza kwa huyo Mungu aliyoko ndani, muulize Mungu niende? Kwa wanafunzi, mzazi amekuja anasema nataka nikupeleke shule fulani, kabla ya kusema ndio twende, muulize Mungu niende kwenye hiyo shule nikasome. Jambo lolote ambalo unalifanya, lifanye kwa kuuliza roho ya Mungu iliyomo ndani mwako. Usikurupuke kwenda kufanya. Hiyo ni nguvu ya unabii. Sasa twende namba 2. Ni jinsi gani unaweza kujua yajayo kabla yajatokea? Jinsi ya kujua mambo yajayo kabla yajatokea. Tutaenda kwenye maandiko, nitakupeleka haraka haraka. Ili kujua mambo yajayo kabla yajatokea, shuka chini, andika A kwenye familia, B kwenye biashara, C kazini kwako, D kwenye ndoa yako, E kwenye maisha yako ya kawaida. Ili kujua mambo yatakayotokea baadaye, jifunze kutathmini hali ya sasa, alafu muulize Mungu kuhusu hali hiyo. Kila mmoja kesho yake huwa inaanza leo. Hali ya kesho unaanza Mungu kukuonyesha leo. Ukishaiona hali ya leo, mpe Mungu nafasi ya kumuuliza juu ya kesho kupitia hiyo hali unayoiona leo. Halo? Kwa mfano, andika kabisa, kwa mfano, Ikiwa unaona nyumbani baba hana kazi, hakuwahi kufanya chochote, hakuwahi kufanikiwa, maisha yenu nyumbani kwenu ni magumu, to be honest. Ukamwona ndugu yenu wa kwanza kwenye familia aliyezaliwa hajawahi kununua hata baiskeli, ukiingia kwenye maombi kuomba, utaipata picha yako ya kesho kwamba nao utakuwa maskini. Ukija kwenye matatizo, mama alizaa kabla hajaolewa, akaanza kazaa kabla hajaolewa ndo akaolewa, alafu dada yenu wa kwanza akazalia nyumbani kabla hajaolewa. Ukiwa binti, muulize Mungu katika hali ulionayo, atakuonyesha kesho ukicheza vibaya na utazaa kabla. Unanielewa vizuri? Na ukianza kufuatilia mwenendo wako wa maisha, utagundua wanaotaka kuzaa na wewe kabla ya kuoa ni wengi sana kuliko wanaotaka kuoa. Kwa hiyo hakikisha maisha yako ulionayo kwa sasa unajaribu kuyamodify kwamba ninavyoona sasa, kesho nitakuwa kwenye hali fulani. Kwa hiyo hali ya kesho unaanza kuiombea sasa. Katika kitabu cha Hezekia, naomba tusome pale. Hezekia, okay. Anakutana na Mungu. Angalia vile ambavyo Hezekia anakutana na Mungu. Naomba tusome pale kitabu cha Hezekia sura ya 3 kama umepata.
Hezekia sura ya 3.
Sura ya 2, anzia mstari wa 2. Angalia Biblia inavyosema hivi. Naomba nisome kwa haraka. Sura ya 2, Hezekia anasema hivi. Akaniambia, mwanadamu, simama kwa miguu yako, nami nitasema nawe. Naye aliposema nami, roho ikaniingia, ikanisimamisha, nikamsikia yeye aliyesema nami. 3, akaniambia, mwanadamu, na kutuma kwa wana wa Israeli, kwa mataifa wanaoasi walioniasi mimi, wao na baba zao wameasi juu yangu, nami hata hivi leo. So unaweza ukaangalia hapa, Mungu anamwambia Hezekia, how do you see? Unaona nini? Hezekia anaanza kumwambia namna ambavyo anahisi. Mungu anamwambia, nakutuma uende kwa mataifa ukawaambie juu ya uasi wao. Kwa kuna namna ambavyo Mungu huwa anakuonyesha kinachoweza kutokea baadaye, kabla ya wakati huo. Jifunze kuangalia kesho. Hakuna ubaya wowote ambao unatokea bila signal ya hatari au taa nyekundu. Mnaelewa vizuri eh? Kila jambo baya linaanza na taa. Ukishaanza kuona taa nyekundu, hupaswi kulala usingizi. Hapo ndio muda unapaswa kuiangalia siku yako ya kesho, kwamba ninavyoona kesho inaweza kwangu ikaja kuwa mbaya kuliko leo. Sio, unanielewa vizuri eh? Unanielewa vizuri? Nataka nikufundishe unielewe pole pole. Hapa ukijifunza kuangalia kesho, ukijifunza kuangalia kesho, yale yote unayoyaona hapa leo utasurvive. Kwa mfano, ulikuwa unaomba vizuri, unaomba vizuri, lakini ghafla tu kiu ya kuomba imekata. Hivi kuna haja mimi nije nikutabirie kwamba mbele naona anguko? Si wewe, yani ile kukata kiu ya maombi, tayari wewe unapaswa kuwa na jicho la tatu la kuona kwamba kumbe naenda kwenye nini? Kwenye anguko. Si umenielewa vizuri? Ulikuwa na kiu ya kumtumikia Mungu, unakuja ibadani bila hata kushikwa. Yaani wewe unajua kabisa ni muda wangu, unakimbia mpaka bodaboda na kodi, unaacha kazi unakuja ibadani, mara ghafla tu huna mudi, huna amani ya kuja kanisani. Hivi unahitaji kutabiriwa kwamba naona anguko kesho?
Manake wewe tayari unajitabiria kwamba kumbe kesho ninaona anguko kubwa la kuacha kwenda ibadani. Unanielewa vizuri? So jifunze kuangalia mazingira ya leo kuipata picha ya. Unanielewa? Kama unanielewa nipungie tu mikono. Ukiwa kwenye ndoa unaanza kuona mnavyogombana na mume wako na mke wako, mnasuguana, mnapigana, mnavutana, hakuna maelewano. Na hapo hakuna tena maombi, ile mnakutana usiku kuomba haipo. Kwa unahitaji nabii ndo aje kutabiria kwamba naona ndoa yenu inaenda kuvunjika. Maana wewe tayari utajitabiria kwamba naona kesho ndoa inaenda kufanyaje? Hivi naongea sio na mtu. Unaona kesho ndoa yangu inaenda kufanyaje? Kwa hiyo sasa ni muda wako wa kuanza kuitengeneza hiyo ndoa upya. Aina ya tatu ya utabiri ni kutabiria vitu visivyoonekana kwa macho ya mwili vije kumodify kwenye ulimwengu wa mwili, vionekane, viumbike kwenye ulimwengu wa mwili. Nguvu ya unabii. Vijana wengi hawawezi kujitabiria, wanapenda kutabiriwa. Na ndio maana vitu vingi havitokei au havitendeki kwa sababu ya kutoweza kujitabiria. Maisha unayoishi ni kwa sababu ya matamko ya watu waliowahi kutamkia. Yawe ni maisha mazuri, yawe ni maisha mabaya. Kuna watu ni mabingwa wa kutamka mabaya na yakatokea. Na kuna watu ni mabingwa wa kutamka mazuri yakatokea. Unanielewa vizuri? Kama unataka vitu vizuri kwenye maisha yako, jifunze we mwenyewe kuwa ndio nabii wa kwanza wa kinywa chako. Yaani kinywa chako kijifunze kujitabiria. Hiyo ni aina ya tatu ya unabii ambao mimi nikishajitabiria kwamba jambo hili lazima litakuwa hivi, kupitia Roho wa Mungu aliyoko ndani mwangu, lazima litaenda kutokea kwa sababu nimejitabiria mwenyewe. Maana ukijitabiria mwaka huu nitakufa, utakufa kweli. Ukijitabiria mwaka huu sitakufa, hautakufa. Ukijitabiria mwaka huu nitaolewa, utaolewa kweli. Ukijitabiria mwaka huu nitaoa, utaoa kweli. Ukijitabiria mwaka huu ni mwaka wangu wa kufanya biashara, utafanya kweli. Ukijitabiria mwaka huu mimi nataka nitakuwa ni wakulia tu, nitakuwa ni wakuomboleza tu, nitakuwa ni wakulialia tu maisha yangu yote, we jiandae tu kulia. Kuna watu hawajanielewa. Ni aina ya tatu ya unabii ambayo mtu mwenyewe hujitabiria. Ubarikiwe kwa makofi, umenielewa mwanao. Ni aina ambayo wewe unaweza ukajitabiria na unabii huo ukatimia kupitia wewe mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Ukisoma kwenye kitabu hicho cha Hezekia, angalia kwenye mstari wa sura ya 37. Sura ya 37. Angalia namna ambavyo unaweza kujitabiria. 37. Asema hivi, mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho wa Bwana. Huyu ambaye nakuambia, roho wa Bwana akaniweka chini katikati ya bonde, nalo lilikuwa limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo kutazama ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, hili ni swali, mifupa yaweza kuishi? Ni sawasawa na wewe uko hapo, ninakuuliza ndugu yangu, ni kipi ambacho najitabiria kinachoweza kutokea? Sema nguvu ya unabii. Sema nguvu ya unabii. Sema nguvu ya unabii. Aiangalii mazingira. Sasa nataka unielewe vizuri. Huu ni mtihani ambao unakuja kwa Elia, Hezekia. Sasa hapa kuna mifupa mikavu imejaa tu hapo. Swali linakuja kwa huyu anayepita katikati ya mifupa ya watu waliokufa miaka mingi. Alafu swali linamuuliza, je, mifupa hii unaweza kuitabiria ikabadilika ikawa binadamu walio hai? Nadhani kwa haraka haraka kwa mimi na wewe hapo, kwa sababu unaona ni mifupa, Ungeweza kusema ni jambo ambalo haliwezekani. Si ni kweli? Kwa sababu ya mazingira ya kuangalia kikawaida, hii ni mifupa. Na kikawaida mifupa hii ishakuwa already miaka mingi sana, haiongei, ishakufa, haina nyama. Hivi mimi niwezeje kusema we mifupa inuka muwe binadamu? Hivi itakuwaje hata kama na imani ya kuhamisha milima? Hivyo ndivyo maisha ya watu jinsi yalivyo. Mungu anapokuja kwako anakuuliza, ndugu yangu, si una miguu yote miwili? Ndio. Hata kama hauna mikono? Ndio. Je, unaamini mwaka huu unaweza ujitabirie kwamba nitafanikiwa, nitakuwa tajiri, nitakuwa mfanyabiashara, nitaoa, nitaolewa, nitajenga nyumba yangu, nitanunua kiwanja? Unaweza jitabiria? Swali linakuja kwako, unasema kazi yenyewe sina, biashara yenyewe sina, taanzia wapi? Hivi mimi kwa jinsi nilivyo, kwetu hakuna aliyewahi kujenga, kwetu hakuna aliyewahi kufanya biashara. Hivi nawezaje mimi nikajitabiria hivi vikawezekana? Ni uongo, haiwezekani. Sababu unabii hautaki kuangalia mazingira ili uweze kuprofesai kitu na kitokee. Sawa sawa. Unanisikiliza vizuri? Ninaongea na manabii hapa. Ninaongea na manabii. Kama ni nabii unanielewa, hebu nipungie mikono afu mchapie Yesu makofi. Sikiliza nikusaidie kitu kimoja. Ili uweze kuprofesai kitu na kitokee, usikubali kuangalia mazingira ambayo naona hayafanani na kile kitu ambacho nataka kukitafasiri, kukiprofesai. Jifunze kuprofesai kitu ambacho hakifanani. Yaani mimi nikiangalia hili huwa ninaona kabisa ni huwa ambalo haitumii maji, lakini naweza nikatabiri kwamba hili huwa ninaligeuza kesho haya matunda ya chumwe yapate kuliwa. Sasa ni kazi yako, utajua mwenyewe ni plastiki, hayo ni maswali yako, mimi sijui. Utajua mwenyewe amenunuliwa dukani, mimi sijui. Nilichosema na kwamba nageuza matunda haya kesho yapate. Si unanielewa? Sema nguvu ya unabii. Sema tena nguvu ya unabii. Nguvu ya unabii huwa haiendani na mazingira. Analojitabiria mtu ndilo linalomtokea. Kuna majitu huko huwa hayajui kanisa, hayajui mlango wa kanisa, wala hayajui mchungaji, na unakuta yana maisha mazuri. Why? Kwa sababu yanajitabiria vitu kila siku vizuri. Yaani mtu alishajitabiria mimi sitakaa kuferi, nitalazimika kufanikiwa hata kama siendi kanisani, na unamkuta huyo mtu amefanikiwa. Kweli si kweli? Yaani kuna mtu amjui mganga, amjui Mungu, lakini ana maisha safi. Ila wewe unafunga kutwa mara tatu, unaomba kutwa mara tatu, alafu kianza tu kujitabiria unasema, Baba, mimi mwenyewe ni kama sisimizi tu, mimi mwenyewe tu nikitembea ni kama nashoka hapo miguuni, nikumbuke tu hata siku moja tu. Wewe sio mfalme wa mbinguni, wewe sio mwana wa utabiri. Mwana wa utabiri unasema, Baba, ninaiamurisha mwaka huu yale ambayo nimeyapoteza yote nitaenda kuyapata mwaka ujao. Nina imani hiyo yatatokea. Na mwaka ujao panapo majira kama haya, ninayo imani nitajenga nyumba yangu. Panapo majira kama haya, ninayo imani nitanunua bodaboda ya kwangu. Unajitabiria alafu unaendelea kufanya kazi na maisha yanaendelea. Sema tena nguvu ya unabii. Watu wengi hamjui kujitabiria kwa sababu mnapenda kuangalia mazingira. Narudia tena, kuna watu wengi wanajitabiria vitu na hawamjui Mungu wala hawajui mganga, na maisha yao ni safi. Hujawahi ona? Acha kujifanya kipofu. Hujawahi ona mtu haendi kanisani, haendi msikitini, haendi kwa mganga, haendi popote, lakini ana maisha. Kwa nini? Ndani yake ana unabii. Yaani anajitabiria always kwamba mimi sio wa kuferi. Wataferi wengine lakini sio mimi. Atamka asubuhi saa 11 anakimbizana ndoto zake. Why? Kwa sababu alishajitabiria mimi sitakaa kuferi. Sahau kuferi. Sahau. Anasema mtaferi nyinyi lakini mimi nitaendelea kufanikiwa tu. Si unanielewa? Manake maisha hutakiwi kujikompare ulivyo. Kwamba mimi nilivyo, kwanza mimi sistahili mbele za Bwana, siwezi kwenda hivi, siwezi kufanikiwa. Vile unavyowaza ndivyo itakavyo. Yaani vile ambavyo unajidefine kwenye moyo wako kwamba angalia kwetu kwanza hakuna aliyewahi kufanikiwa, mimi nikoge hivyo tu, mimi niko hivyo, ndivyo na maisha yako itakavyo.
Ukisoma kwenye kitabu cha Hezekia anasema hivi. Sikiliza, naomba usome hapo. Anasema kwenye mstari wa 4, akaniambia tena toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama nitaitia pumzi ndani yenu nanyi mtaishi. 6, nami nitaitia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu na kuwafunika ngozi na kuitupia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, na ninyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Chapie Mungu wetu makofi. Sema tena nguvu ya unabii. Sema tena nguvu ya unabii. Hata kwenye, ngoja niwaambie, hata kwenye familia ukiwa na watoto, yule mtoto ambaye alishasema akasema, baba wewe usijali, nitahakikisha nasoma mpaka siku moja nitakuwa daktari. Huyo mtoto asipokuja kuwa daktari, lazima atakuwa aidha rubani. Asipokuwa rubani atakuwa askari, asipokuwa askari atakuwa mwalimu. Yaani atapotea pale kwenye zile conversation, lakini kila alichokuwa anakitamani lazima atafanyaje? Lakini yule ambaye anajisemea rohoni, mi shule ipo siku nitaiacha tu. Mi sijuagi, kwa sababu hata nikiingia darasani yani naonaga tu vitu vinaenda kushoto vinaenda kulia. Sijui kama nitakujaga kusoma. Kwanza baba mwenyewe hajasoma. Dada yangu mwenyewe hakumaliza. Mimi sitakujaga kuisoma. Yaani kama ni mzazi wewe nenda pale katie kwamba hapa nimeshapoteza. Hata ufanye nini, huyu mtu atoka kusoma. So kinachomfanya move up ni ile nguvu ya unabii iliyomo ndani mwake. Hatojali mazingira ya kukosa ada shuleni, hatojali mazingira ya kukosa viatu vya kwenda navyo shule, hatojali yuko kwenye mazingira gani. Anachojali ni unabii kwamba nilishasema lazima niwe daktari, nitasoma mpaka nifikie level ya kuwa daktari. Anza leo kujitabiria, anza leo kutembea na unabii, anza leo kujitamkia, anza leo kujinenea, anza leo kubadilisha, badilisha misemo, badilisha unabii, badilisha matamshi. Hata kama ni mazingira magumu, wewe anza kujitabiria. Tabiri, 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 tabiri. Unatoka kwenye kajumba kanako kuambia niamkie, unatoka kwa kuamkia, unaingia pia kwa kuamkia, lakini huku unasema pamoja naingia kwa kuamkia kajumba haka, ila mwakani lazima nishushe gorofa. Sawa, tutaelewana. Unaingia, unatoka, unasema sawa tu mimi naingia, lakini nimeshajitabiria mimi kama mimi mwakani nitajenga gorofa. Unaingia, unatoka, tena unalala chini kwenye mkeka, lakini rohoni unasema mwakani nitanunua godoro Superbanko nitalilalia. Hakuna shida. Unarudi nyumbani, unalala, unaamka, una njaa kali, unasema ni njaa, lakini mwakani nitajenga nyumba yangu. Unaondoka, unarudi tena. Ndani mwako kumejaa ujasiri wa kile unachotamani kitokee. Moja ya vitu ambavyo vinawafanya watu waferi, wawe feria, washindwe kumove up, hakuna matamshi ndani yao. Yaani hakuna utabiri ndani yao. Muulize jirani yako, unajitabiria nini? Kufa au? Unajitabiria, hey, Mungu niwezeshe huu mwaka nivuke. Aliyekwambia uvuki ni nani? Mwaka wenyewe umebaki tu wiki tatu hii, Mungu nisaidie tu nivuke. Nini sasa? Mbona kama unaona kufa kufa tu? Yaani umejaa uoga tu. Wengine sasa hivi wameshasafiri zamani eti akafie nyumbani. Yaani hata mabomu hayajaanza kulipuka eti mimi ngoja tu nisafirishe mwili usije ukawasumbua wenzangu. Utajikuta umeshajitabiria utaenda kufia kule kwa radi za mvua za mwezi wa kwanza. Si umeshaanza kukimodify kifo? Yaani ulishaanza ukichonga kwamba sasa maandamano haya nitakufa nayo. Ngoja mimi niondoke nikasafiri, kama nikufa nikafie kwetu. Tayari hiyo umeandika unabii huo, umefanyaje? Subiri, ni jambo la muda tu. Likifika tu jambo la muda, radi inapokuja pa pa pa, tumemaliza. Kuna mzee mmoja aliwahi kusema Mbeya pale, wale ambao umetokea ukanda wa Mbeya, alizaliwa kwenye familia moja ya kimaskini, akateseka sana. Akasema hivi, Mungu kweli Unaweza ukawa mkatili kiasi hiki? Watu hawa ambao umewaumba wewe, wanakuabudu wewe, wanakutafuta wewe, alafu watu hawa hawa anakosa riziki wakati anakutafuta wewe, anakuwa maskini. Lakini mwisho wa siku hawa watu pia wanakufa na umaskini, alafu pia wanawatupa motoni. Hii Mungu, hebu iangalie hii imekaaje. Akatangaza kwa watu akasema, mimi kama mimi nakataa kufa, nakataa sifi, milele sitakufa. Nisikilize, naona nitazama. Ukishajiwekea unabii ukasema nimegairi kufa, nakwambia hata siku ukiwa unaugua wanasema tayari kashakufa tukazike. Kila wakienda kuzika wanasikia wanagonga jeneza kunku. Jamani nilishakataa. Wanafungua wanasema huyu ni mchawi. Yupo pale mzee. Kila akienda kufa wanasema sasa amekufa, jamani njooni tuzike. Wanajipanga pale kwa ajili ya mazishi. Wakikaa tu wako wanaomboleza kupeleka maiti kwenye kaburi, wanasikia kwenye jeneza kum, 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 kum. Jamani kafufuka, kafufuka. Wanarudi tena mara nyingine. Wanapoenda kuzika wanasikia jamani anagonga tena. Kum, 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 kum. Jamani zaidi ya mara 10. Wakasema hii sio kawaida. Mara 10 mtu anakufa anafufuka mara 10, haiwezekani. Sasa awamu hii huyu hatutakubali. Yaani walipoambiwa ameugua, kabla hawajaambiwa jamani ameshakata roho, tayari huku imeshatengenezwa jeneza la chuma. Jamaa wake ile amekufa tu, wameweka kwenye jeneza la chuma. Haraka haraka wakaweka huko, wakatafuta zege wakashindilia, wakatafuta katapira na mawe wakaweka. Wakasema afadhali. Kajitu akalikuwa hakataki kuondoka duniani, lakini mimi na wasiwasi uweza mpaka leo yupo. Kwa sababu walipiga zege na chuma, weza mpaka leo yupo. Ukienda kwenye mimi napenda sana movie. Napenda sana movie. Ndio starehe yangu. Nikikaa tu nikasema sasa nimetulia, napenda movie. Kuna movie moja inaitwa Sisu. Ni ya kazee kamoja hivi, kalikataa kufa. Ushakuiona? Kalikataa akasema mimi I will not die. Sitakufa. Kajitabiria hivyo. Kazee kakongwe sasa kaenda kakachimba dhahabu, kakapata. Wakati kulikuwa na vita na machafuko, sasa vita ndio inaishiria. Kamemaliza kupata dhahabu kasema asante Mungu, sasa naenda kwenye utajiri. Kanarudi kaende kuuza dhahabu, kakakutana wanaotoka vitani. Wakataka wakanyang'anye dhahabu. Wamepiga mabomu, wamepiga risasi. Kasema sitakufa. Lazima hafe mtu, lakini mimi naendelea kufanyaje? Tusiende mbali, tuje kwenye movie yetu ya kibongo. Kuna movie moja inaitwa Tundu Lissu. Unaijua? Tundu Lissu unaijua? Si unaongea na watu wananielewa? Sio Mbagala tu wape mafundisho huwa kama hawaelewi. Yaani mafundisho yaani kama amesinzia. Mnanielewa? Alitwangwa risasi ngapi? 16, 16. 10 na ngapi? 15. 15 bullet. 15 bullet. Risasi ya kwanza pu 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 pu, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, pu pu. 15. Alafu jamaa yuko mahakamani tu anaenda. Yupo mahakamani alafu anamwambia niongezee na kesi zingine, niletee na kesi. Huko ana kesi ya kunyongwa ya uhaini, lakini bado anamwambia niletee na nyingine. Yaani yupo tu mahakamani anaenda. Alafu huku raiani wanasema tumeonyeshwa Tundu Lissu atakufa mwaka huu, tumeonyeshwa anapewa sumu. Ndio kwanza unamuona mahakamani anakuja. Hebu mwambie jirani yako, jitabirie na kataa kufa kwa jina la Yesu. Kataa kwa jina la Yesu. Eti umekaa unapigia hapa makofi. Mafundisho kama huwezi kuyapata mpaka uwe na degree 2. Hebu simama juu, sema nakataa kufa kwa jina la Yesu aliye hai. Halafu mchapie Yesu makofi, sema nakataa kufa. Kuna vitu vingine lazima ujipe motivation mwenyewe rohoni. Yaani ujishangilie mwenyewe moyoni, useme kumbe kuna vitu vingine yaani wewe mwenyewe ukiamua tu kaa kwenye kiti ukasema ndo kama hivyo nitakuwa wa hivyo, alafu tunakwambia kataa kufa, unapigia haiwezekani, na kataa kufa, kesho tunakuzika. Tunakuzika kesho. Usipokufa kwa malaria utakufa kwa risasi ya maandamano. Usipokufa kwa risasi ya maandamano utaumwa kichwa, utaondoka.
Mimi nilishasema, unavyoniona, nilishasema, unavyoniona sirogeki na mtu anaitwa mchawi. Mtu anaitwa mchawi sirogeki na mfuga majini, sirogeki na mchawi, sirogeki na mwenye mizimu, sirogeki kwa namna yote. Unaniroga wakati mimi mwenyewe najua uchawi. Tunaanza kurogana, pigana sawa sawa na kugeuza kichwa chini miguu juu, alafu tuone nani atakayetoka knockout. Chapia Yesu makofi na vigeregere. Sema nguvu ya unabii. Sema nguvu ya unabii. Ninajitabiria kufanikiwa.
Kufanikiwa.
Najitabiria kuishi.
Najitabiria kuishi.
Najitabiria kubarikiwa.
Najitabiria kubarikiwa.
Najitabiria kuwa na mafanikio.
Najitabiria kuwa na mafanikio.
Nakataa roho za kuferi.
Nakataa roho za kuferi.
Chapia Yesu makofi. Na Mungu huwa anaangalia hitaji lako ni lipi. Kila ambacho unakifikiria ndicho Mungu anakitamani. Ukishaona kwenye mawazo yako unaangalia maisha ya kufa kufa tu, kuferiferi tu, kuharibikiwa tu, yani kupatapata majanga tu, wewe nenda kajiandae. Hata kama una maombi ya kufunga kutwa, yani kwa mwaka unafungwa mara 24, masaa 24 unafungaga mwaka mzima. Ila aliwazaro mjinga ndilo
Limtoka.
Jifunze kujitabiria. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Mungu akatabiri na iwe. Naomba tusome hapo tumalizie. Jitabirie. Vitu vingi huwa vinakuja kwa kutabiri. Mungu mwenyewe aliamua kutabiri. Naomba tusome hapo kitabu cha Mwanzo. Angalia vile ambavyo Mungu anakufundisha. Asema hivi. Sura ya kwanza pale. Anzia mstari wa 6. Angalia mstari wa 6 anasema hivi. Mungu akasema, naliwe anga katikati ya maji, likayatenge maji na maji. Mungu akaliumba anga, akayatenga yale maji yaliyo juu ya anga na yale maji yaliyo chini ya anga. Ikawa hivyo. Ikawa. Usije ukafikiri Mungu alikuwa amekaa. Nisikilize mwana wa Mungu, wakati unaendelea utaendelea kusoma. Usije ukafikiri Mungu alikuwa amekaa anatengeneza kitu anakishika kwamba hii sasa nimeshika ndiyo maji naisogeza. Unanielewa? Hebu nipe attention. Give me for your attention. Sawa sawa. Usije ukafikiri Mungu alikuwa anasogeza kwamba naliweka hapa anga, halafu Mungu akatembea huyo eti akaenda akayabeba maji. Maji yanabebekaga? Sijui alikuwa na pipa la aina gani sasa. Eti akayachukua maji akayapeleka duniani akayaweka hapa. Huyo sio Mungu bwana, atakuwa binadamu. Ukatoka hapo ukasema sasa Mungu huyu huyu akabeba mwanga kaupeleka huku, alafu akachukua giza akalishika akalipeleka kule. Hapana. Biblia inasema God the talk. Mungu akafanyaje?
Mungu akaongea.
Hello? Mungu akafanyaje?
Mungu akaongea.
Mungu akasema. Unanielewa vizuri? Nguvu ya kutabiri. Mungu akafanyaje?
Mungu akasema.
Akasema. Kuna nguvu sana kwenye kusema, kwenye kinywa chako unavyotamka, namna ambavyo unatamka vitu viwe. Mungu aliposema ikawa hivyo, ikawa hivyo. Anga likatengwa na jua, anga likatengwa na maji, huku anga huku maji, vitu vikawa hivyo. Na akaenda akasema tena jambo la pili. Akasemaje tena? Naenda mbele mstari unaofuata 7.
Mstari wa 8 nasema, Mungu akaliita lile anga mbingu, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili.
Twende haraka. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili.
Mungu akasema,
Akasema tena, anaenda kwenye kutamka.
maji.
Unanielewa? Sema nguvu ya unabii.
Nguvu ya unabii.
Sema tena nguvu ya unabii.
Nguvu ya unabii.
Sema tena nguvu ya unabii.
Nguvu ya unabii.
Sema tena nguvu ya unabii.
Nguvu ya unabii.
Alafu Mungu akasemaje?
Mungu akasema, maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike mahali pamoja.
Yaani Mungu hajashika maji hivi akayapeleka hiki, akasema na nyinyi maji mengine njoo hapa. Mungu ametulia hapa. Nisikilize basi nikufundishe kitu. Hapa hatuangalii level ya uokovu, tunaangalia nguvu ya unabii ndani mwako. Mungu ametulia hapa, akasema maji haya yakusanyike mahali pamoja, alafu akanyamaza.
Ili pakavu paonekane.
Yaani hapo Mungu amenyamaza, wanakuambia wewe sasa.
Ili pakavu paonekane, ikawa hivyo.
Hapo Mungu amenyamaza, ikawa Mungu ametulia.
hivyo.
Yaani alivyomaliza kusema kwa lugha nyepesi akaendelea kuimba pambio. Na yaweza mambo yote katika yeye Bwana anitiaye nguvu, sitapungukiwa daima. Si ndio? Amemaliza kuongea alafu amenyamaza. Hakuangalia mazingira akasema hivi kweli itawezekanaje haya maji yote yaondoke yaende yakatulie sehemu moja? Hivi kweli nikisema yasipoondoka itakuwaje? Jifunze kutabiri alafu ondoka. Si unanielewa vizuri?
Amen.
Jifunze kusema alafu ondoka. Yesu alipopita kwenye mti akakuta mti hauna matunda, akasema na ulaani huu mti, alafu alipomaliza akafanyaje?
Akaondoka.
Aliporudi wanakuta mti hauna matunda na umeshakauka. Wanafunzi wakasema Yesu Kristo, huyu mtu ni hatari, hata jani limekauka, halina hata jani hata kidogo.
Amen.
Sasa ngoja nikusaidie. Wachawi, mchawi anapokuja kukuharibia maisha yako huwa anatamka alafu anaondoka. Kinachoanza kufanya kazi ni imani yake ya kile alichokitamka kwako. Na akisharudi tena anakuja kuangalia vipi alichokitamka kimetokea au bado. Akikuta kijatokea anatamka tena alafu anaondoka. Kupitia imani yake ya uchawi anarudi tena anaangalia. Akiona mambo yako yameanza kwenda hovyo hovyo, anasema safi, sasa nilichokitamka sasa kimefanyaje?
Kimetokea.
Ndicho Mungu alichokuwa anakifanya hapa. Mungu anatamka alafu anaondoka. Jifunze kujitamkia. Tabiri. Alafu kisha tabiri, njoo kwenye maombi, njoo kwenye ibada. Tunaendelea na maisha. Unarudi tena unaangalia nilichokitabiri mwaka huu, nimeanza kuona dalili ama sioni dalili? Je, ni wapi nimepungukiwa, ni wapi nimekosea? Ni kwa nini hakijatokea? Ni kwa nini nimekutana na changamoto? Unarudi tena kwenye maombi, lakini utabiri uko pale
pale.
Kwa mimi nimesema kujenga lazima nifanyeje? Nimesema kununua gari mwaka huu. Sitaki kujua hela itatoka wapi, lazima ninunue gari. Nimetabiri, nimeondoka. Naendelea na maombi, naendelea na vibarua vyangu, naendelea na kazi. Narudi naangalia mwezi wa pili, wa tatu, wa nne, sione dalili. Narudi tena kwenye utabiri wangu, lazima ninunue gari. Narudi tena kwenye utabiri. Ikiwezekana tengeneza kibubu na dunduliza, naweka 500. Narudi tena, lazima nijenge mpaka utabiri wangu nitakapoona umetimia. Wanasema nabii hafi mpaka maono yamefanyaje?
Yameonekana.
Si ungemchapia Yesu makofi? Ongeza tena makofi kwa Yesu. Sema tena nguvu ya unabii.
Nguvu ya unabii.
Sema tena nguvu na unabii.
Nguvu ya unabii.
Sema tena nguvu ya unabii.
Nguvu ya unabii.
Jifunze kujitabiria vitu vikubwa. Jifunze kujitabiria kesho. Jifunze kujitabiria ushindi. Kataa kufa. Utakapoona mambo mabaya yanatokea, sema haya sio ya kwangu. Hata nikuta. Sitakufa bali nitaishi. Niyasimulie makuu ya Bwana. Naomba usimame juu. Jitabirie. Tabiri. Kila ambacho Mungu unatamani akifanye kwenye maisha yako, jitabirie. Kila ambacho unatamani kukifanya, jitabirie. Sema mwaka huu lazima nijifunze, nijifunze kudrive, nijifunze kufanya hiki. Jitabirie. Jitabirie. Kila ambacho utakuwa unajitabiria ndio utaona Mungu anaenda kukifanya. Mungu anamwambia Hezekia, waweza kutabiria mifupa? Hezekia anasema ndio, inawezekana. Tabiri sasa. Tabiria mifupa. Jitabirie. Mwaka unaenda kuanza huu. Anza kufikiria ni kitu gani unatamani Mungu akifanye juu ya mwaka unaoanza. Anza kuangalia ni nini ambacho sasa ulikuwa hujawahi kukifanya. Anza kuzamiria. Mungu anaangalia unabii. Anaangalia vile unavyotamka. Yeye mwenyewe tu dunia aliiumba kwa kutamka. Nataka ikiende hivi, nataka ikiende hivi. Kabla sijaenda kwenye maombi, nataka niombee wale wenye zaka. Wale wenye zaka, kabla sijaenda kukuombea, nataka na wewe uwe ni mwenye kutabiri kila unavyoviona. Anamwambia Habakuki, andike njozi yako, waisomapo watu waisome kama maji. Manake maono yako ulionayo, jitabirie maono yako. Tabiri unataka ufanyeje? Unataka uwe nani? Unataka ufike wapi? Unataka uende wapi? Nini ambacho unataka kifanyike? Tabiri. Alafu unapokutana kwenye maombi, unaanza kumwambia Mungu, ninajua haujachelewa, ninajua hautanyamaza, ninajua mwaka huu yale ambayo nimekuomba naenda, ninaamini yataenda kutokea.
Tabiri. Kuna siku moja nilikuwa safiri naenda Mbeya kwenye huduma. Sasa nimetoka hapa niko na 15,000 tu. 15 natakiwa nilipe gari safari, nilipe hoteli ya kulala, nilipe chakula. Nikasema sasa hapa naenda kuumbuka. Hii 15,000 ni hela gani? Nikamwambia Mungu, kama uliweza kumlisha Elia kwa kutumia kunguru, mimi ninaamini utanilisha kwa kupitia wanadamu. Nikajitabiria hivyo. Nikasema kwa heshima ulionipa na naenda kwenye kazi yako, sitaaibika. Nitafika, nitatumika vizuri, nitarudi vizuri. Nikaanza safari. Safari ya kwanza nikapata dereva mmoja akanibeba kwenye gari yake tu. Sawa na bure tu tunaenda Mbeya. Tumefika barabarani saa 8 za usiku. Amepiga gari yake mwanga hivi. Ninaona maboksi yamejaa mbele hivi. Kamwambia simamisha gari, simama. Tunaangalia mbele tunaona maboksi, boksi moja limedondoka. Nikamwambia bwana, rudi reverse. Akarudi, tuangalia boksi. Boksi imejaa sabuni, sabuni za jamaa. Na ile boksi moja linaenda sio chini ya 200,000 na 350,000 hivi.
3.
Kumbe kule bondeni kuna maboksi mengine yamedondoka. Gari limedondosha alafu likaondoka zake. Kwa hiyo akasema, aya yeye mtumishi, yani leo tumekuwa matajiri ghafla. Sisi bosi wangu alikuwa amenituma sabuni. Sasa nashangaa tumeziokota. Kampigia pale pale. Jamaa akamwambia, hebu mpatie huyo kwanza 300,000 haraka haraka, aendelee na mambo yake. Ghafla nikaingiza mzigo wa hela. Mtu ambaye sikuwa na hata 100, naenda huko. Ukishajitamkia ukasema nitafanikiwa, usiogope mazingira yatakayoonekana mbele.
Amen.
Anza kwenda. Anza kwenda. Unaweza kusimama? Unaweza kusimama? Mazingira yasikuchoshe kila ambacho nakitamka, kila ambacho amejitabiria. Nasema yule ambaye amekaa, tunaweza kusimama kwa ajili ya kuomba. Na wewe ambao unaweza kaa yako, naomba usogee mbele. Usiache kujitabiria. Kila unayemuona mwanadamu aliyefanikiwa alianza kujitabiria. Nilikuwa nasoma historia ya Dangote huyu Mnigeria. Kwa namna ambavyo nimepitia nakala zake nyingi sana mpaka amepitia pale, amefikia pale, amepitia mambo mengi magumu, lakini leo ni tajiri namba 1 Afrika. Kwa nini? Kwa sababu alishajitabiria tangu akiwa kijana. Akasema mimi pamoja kwa nimezaliwa kwenye ukoo maskini, natembea kwenye shida, naishi kwa maisha ya shida, na kula mlo mmoja, sitakubali kufa kama ndugu zangu, mimi ni tajiri. Sikiliza wewe ulioko hapa, kuna maisha unayoishi nayo leo ni kwa sababu ya vile ambavyo unajitabiria. Yaani ukijiamulia tu ukasema mimi sitakuwa hivi. Ni kweli sitakuwa hivi. Ni kweli nalala njaa, lakini hili jambo la kulala njaa bado haliwezi kuniondolea maono yangu niliyo nayo mbele. Mimi nitafanikiwa tu. Yatakuja mambo ya kutisha, bado wewe utajitabiria kusema pamoja haya kuwa yananitisha, lakini mbele mimi ni wa thamani, mimi ni wa juu. Unaona Sara amefika uzee, amejikatia tamaa. Huku mwanzo ameshajitabiria nitazaa, na Mungu alishaniambia nitakuwa na uzao sawa sawa na mchanga wa nini? Wa bahari. Lakini kwa sababu ya uzee ulivyozidi kwenda, akaona hapa hamna issue ya kuzaa tena, akajikatia tamaa. Malaika wanakuja wanamwambia Ibrahimu, wanasema panapo majira kama haya mke wako atapata mtoto. Sara anacheka kwa sababu gani? Alishakata tamaa kwa sababu ya mazingira. Mazingira yasikukatishe tamaa ya kuona kile ambacho ulikiona nyuma. Sara anacheka anasema haiwezekani, mimi nishakuwa mzee, nitazaaje kwa uzee wangu huu? Lakini Mungu anasema hivi. Sara alipocheka, malaika wakamwambia, wewe tunajua umecheka kwa sababu ya uoga na dharau, ila sisi tutakapokuja utakapopata mtoto kama huyu utakuja kukumbuka ya kwamba sisi ni Bwana Mungu wako. Na ilipofika tu majira yale, Sara akapata mtoto. Kwa nini? Kwa sababu alishaweka agano na Ibrahimu. Ibrahimu alishasema nitazaa hata kama uzee umeenda sijapata mtoto. Maono mengine anaweza sije kwenye wakati ambao uliutarajia. Kuna mwingine anasema nikiwa na miaka 30 nitakuwa na kanyumba kangu, nitakuwa na kapikipiki, nitakuwa na kagari. Inagonga 40 hujapata chochote. Mwingine anajisabia mimi katika miaka yangu hii nilionayo nikifikisha 30 28 nataka Mungu anisaidie niwe na mume wangu niwe na mtoto.
Inagonga 35, haujapata hata mtu akuambia nataka nikuchumbie. Hujapata. Bado isiwe sehemu ya kuondoa kwenye mtazamo. Isiwe sehemu ya kuondolea maono yako. Sema, japokuwa nimeanza kuzeeka, lakini maono yangu hayatakufa mpaka kabla ya kaburini yaone. Ijapokuwa nauona uzee unakuja, lakini sitaingia kaburini mpaka nione maono yangu yametimia. Mungu anapoona roho ya ujasiri na ushujaa katika nyakati ambazo unaziona wewe kwako umeanza kuzeeka, ndio Mungu anaanza kurenew maisha yako. Anasema Mungu anaweza kabadilisha miaka 1000 ikawa sawa na mwaka mmoja, na mwaka 1000 ikawa sawa na miaka 1000. Yeye huwa achelewi wala huwa wai, anajibu kwa wakati. Anaweza kaangalia wakati ambapo ulishakata tamaa, akakupa vitu ambavyo ulikuwa unavitamani vitokee. Jifunze kujitabiria. Tabiri. Tabiri. Kuna siku moja nataka nimalizie kusema hivi. Nisikilize nikwambie mwana wa Mungu ulioko hapa. Tulikuwa tunakaa kule walipo watoto pale. Ilikuwa madhabahu imekaa hapo ndogo ndogo tu, imetazama huku. Alafu hapa kulikuwa na likaunta, kwa sababu ilikuwa ni kama grocery. Kulikuwa na likaunta lirefu sana linafika mpaka alipo Mama Baraka, limekuja mpaka huku. Ukiangalia msingi huu unaliona ni hili hapa. Kwa tulikuwa na karosho fulani kadude kadogo hivi. Alafu tulikuwa tunapigwa joto haijawahi tokea. Sio hizi feni unaziona hapo. Tunapigwa joto haswa. Akaja kijana mmoja, na ni muimbaji leo sijui ameenda wapi. Akaja kuimba hapo, akasimama pale. Akasimama, aliposimama akasema, nataka nitabiri kitu kitakachokuja kutokea kwenye hii madhabahu. Na kwa sababu Mungu mimi amenifundisha namna ya kuheshimu utabiri wa mtu, nikasimama. Akasema ninatabiri kwenye hii madhabahu, kabla mchungaji hujafikia hata uzee, ili kanisa litakuja kuwa na furatiskirini na mafeni ya kila kona, na litakuja kupanuliwa, litabomolewa muda si mrefu. Aliposema hivyo, kuna watu ambao walikuwa kama wewe wanapiga hapa makofi hawaelewi. Jamaa kama amepungukiwa eh. Ila mimi nikapokea nikasema asante Yesu kwa unabii huu, na nikaupokea nikasema asante Yesu, umesema na mtumishi wako. Akasema jambo la pili, kabla mwaka huu haujaisha utaongeza idadi ya viti na vitakavyotoka wewe mwenyewe hautojua, ila vitakuwa vinaongezeka. Nikapokea nikasema nalipokea ili Mungu ataenda kufanya, sitaki kujua vinatoka wapi. Ndani ya mwaka mmoja, kabla yani hata mwaka ule ulikuwa hujaisha, tukaletewa sadaka ya feni hizi na mtu mmoja. Kaombewa mtu mmoja kapona kansa, anasema pastor, kwa neema ambayo mimi umenisaidia, toa feni zote hizi. Mtu mmoja kafunga feni. Ndani ya mwaka huo hatujamaliza tukabomoa bomoa huko, tukatoka kwenye joto kule tukahamia hapa, tukawa tuko huru. Mungu atatimiza maono yako kwa jina la Yesu. Nasema Mungu atatimiza maono yako kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Na nimalizie kwenye kutimiza maono. Usije ukafikiri ni utakuta na mazingira yani meupe. Hilo jambo haliwezekani. Yaani kwamba eti nimetabiri kwamba yani Hezekia alipotabiri alikuta yani rahisi rahisi tu mifupi kanyanyuka. Wewe kila maono ulionayo lazima utakutana na wapinzani. Utakutana na watu wanaokukatisha tamaa. Kuna watu watakuja mbele yako watakuvunja moyo. Kuna watakaosimama na wewe ili mtembee njia moja. Kuna wengine katikati ya safari watakugeuka. Watajiona bila wao wewe usingefikia hapo. Wakati ulikuwa na bidii ya kuhakikisha mpaka maono yanafanyaje? Yanatimia. Lakini katikati ya safari kuna watakaosimama kuzima njama zako za kuharibia. Lakini katikati yao wapo watakaosimama watasema wewe na sisi letu ni moja. Ambao ndio wewe ulioko hapa. Wapo katikati yao watakaosema hatutakuacha, tutashirikiana pamoja mpaka Mungu akahubiriwe, mpaka injili ya Kristo ikahubiriwe. Wapo watakaosimama na wewe hawatakuacha kamwe. Kwenye biashara wapo watakaosema tunakutia moyo, nenda ukaanzishe biashara mwanangu, nenda ukafanikiwe. Wapo watakao kushika mkono biashara yako haitakufa, watasimama tu. Yaani wapo watu Mungu atawaleta. Wanamwambia Daudi, wakati Daudi anapigwa na Sauli, anatafutwa na Sauli, watu wakatoka mataifa mbalimbali wakamfuata Daudi, wakamwambia Daudi, tazama sisi tumekuja kwako, tu mifupa katika mifupa yako, tu nyama katika nyama zako, hatutakuacha hata Sauli atuue, tutakufa pamoja na wewe.
Lakini Daudi anaanza alikuwa
mmoja.
Ndivyo na Mungu anafanya. Katikati ya adui zako Mungu atainua marafiki zako atakaokushika mkono.
Amen.
Atainua tu. Nenda ukapike vitumbua, nenda ukasukume mandazi, nenda ujichange change mwanangu, kafanye tu biashara. Usikae unalaumu unasema hali ya maisha ni ngumu. Fanya kazi, jitume, surubisha mwili. Yaani hakikisha huo mwili unausurubisha kisawasawa mpaka maono yako yafanyeje?
Yatimie.
Iwe mvua liwe jua. Pigwa mvua, nyeshewa mvua. Nenda jisurubu, hakikisha unajitesa. Hii mili hii. Biblia inasema mkiufuata mwili mnataka kufa. Mwili unataka urelax, upate vitu vizuri. Lakini kama mwili wako kiudhabihu, ukautoa sadaka kwamba mwili huu ndio napaswa uniletee mafanikio, kwa hiyo mwili huu nitautumikisha vile ninavyotakiwa, mimi nakuhakikishia utafanikiwa. Utafanikiwa. Kama ni mkokoteni mwanangu, sukuma huku jasho nakamulia pembeni. Sukuma mkokoteni, lakini jioni watakuta unahesabu njurungu nayo tayari burungutu limejaa. Kama ni zigo umebeba, wanakuona kabisa umebeba. Nenda mikoani, angalia vijana wanavyobeba viazi, magunia, kaweka gunia la viazi, anatembea yuko hivi, anapeleka kabisa, anarusha kwenye roli, anabeba gunia la pili, anapeleka kwenye roli, anaweka, lakini jioni unamkuta yuko na hela na hesabu. Na wewe jitume, hakikisha mwili unausurubu, utafanikiwa.
Amen.
Jitume. Nenda viwandani. Ukienda viwandani hakuna wa kike wala wa kiume. Niliwahi kwenda kiwanda kimoja Kibaha hapa. Nilikutana wamama mpaka nikajisikia wamama wale, nikasema wamama njooni kwanza. Hebu kamata tano tano kila mmoja. Wamama kabisa wamama, lakini wamevaa suruali, wamevaa mabuti, wako wanapiga rangi magodauni yale wanapiga rangi, wameshikilia mamiti wanapaka rangi, mwingine kabeba mtoto mgongoni anapaka rangi. Sasa tatizo lako wewe ni mama, alafu unaishi kimama, tabia zako ni kimama, lakini bado nakula kibaba. Kwenye msosi pale, pa, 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 machips, kuku, madidi, pa, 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 masoda, Pepsi, tili, ukiweka ugali pale watu sita, ugali watu sita na ufita peke yako unamaliza. Njoo kwenye kazi. Jisurubu mwanangu, jitese, toka nenda surubu mwili wako huo. Huo mwili wako utakuletea mafanikio ingawa ukiutoa sadaka. Fanya kazi. Nenda asubuhi hapa, angalia, tafuta vitafunio asubuhi. Uweze hata kuviona. Wamelala tu. Sio kwamba biashara haipo. Ukiweka hapo, weka vidode wa kucheke vikiwa vimefanyaje? Vimedoda, kuliko wa kucheke wakati umelala tu nyumbani unasubiria siku ipite. Nakwambia mwanangu, maisha tazidi kuwa tu magumu. Ash, ash, ash. Andika maono yako alafu pambana. Mwanangu wa kiume, beba, chukua baiskeli yako, nenda hapa mkoa wa Pwani, kuna matunda yanauzwa, kuna maembe, kuna machungwa yanauzwa pale, kuna nini vile vitamu vitamu vinatolewa vinakuwa na magundi gundi, vinaitwaje? Asante mwanangu. Kuna mafenesi hapa tu mkoa wa Pwani hapa, ambapo ukipita Gongo la Mboto ukaingia Kisarawe ukaingia Pwani, fenesi jana nimenunua shilingi 500 dude hili hapa. Kijana hataki kuendesha baiskeli, anataka atumie bodaboda, amerudi, eti tayari na hela. We, hakuna utajiri wa hivyo. Surubu mwili wako. Vijana hawataki kununua baiskeli. Zamani sisi tumetafuta kwa kutumia baiskeli. Mungu amerahisisha, ameleta mpaka bodaboda za 300,000, 400,000. Sasa unataka tayari ununue, yani ulale maskini uamke tajiri bila suruba. Haiwezekani. Huwezi kufanikiwa kuwa tajiri bila kuumia. Tafuta hela, pambana, timiza malengo yako. Yale maono unayoyaandika, hakikisha anakufa kipa, anakufa beki, lazima utimize maono yako. Mimi namkubali dogo huyu, huyu mwanangu huyu. Huyu jamani hatari. Kati ya vijana ambao mnatakiwa muwaige, awe ni mfano kwenu ni vijana, ni huyu hapa. Anaishi Tabata. Akapiga hesabu akasema, sasa kuliko nitumie gharama za daradara na bodaboda kwenda kanisani, na ibada napenda ndio madhabahu yangu inayonifundisha na nilea, kwa nini nisinunue baiskeli? Ukiangalia pesa unayonunua bando unayoweka kwenye smartphone ndani ya miezi miwili, baiskeli nzuri haizidi 120,000. Uongo kweli? Si ni kweli mwanangu?
220,000 mpaka 150,000 unapata. Used. Ndio baiskeli nzuri used. Hii mpaka 150,000 unapata. Wewe fikiri unaenda kununua smartphone ambao kila siku itakuwa na kuchaji 2000. Alafu unanunua smartphone ambayo ni ndefu kuliko kichwa chako, ina macho mapana kuliko ya kwako. Hiyo smartphone kila siku inavyovifanya ni umbea, haihubiri hata injili tunayohubiri leo. Huwezi kwenda hata YouTube ukasema ngoja nirudie mahubiri ya baba leo nipate kitu. Hauwezi. Ila simu kila siku ni umbea, kuangalia wadada wamevaa vichupi, mara wanakatika wanafanya fanya hivi. Yaani ndio vitu vyako tu. Halafu kitoka hapo unasema hali ya maisha ni ngumu. Brother, amka saa 10, nenda Kisanga Kisarawe kule. Beba maembe, yapo maembe, embe moja wanauza shilingi 200, embe moja hapa linauzwa shilingi 500 mpaka 1000. Kama nadanganya, nenda Tambagala pale mkaulize bei ya maembe. Vijana, usiangalie ukasema mimi unajua nimekulia kwenye familia fulani hawajanilea, maisha yatakulea. Si unasema hawajakulea? Subiri tu, ni swala la muda. Wewe si unakuwa. Kadri unavyozidi kukua sauti inapasuka. Ulikuwa unaongea sasa unaongea. Yaani ulikuwa unakula kijiko kimoja, sasa hivi unakula sahani mbili. Maisha yatakunyosha. Toka nenda ukafanye kazi. Pambana. Nataka nikuambie kitu kimoja kizuri. Heshima ya mtu ni kazi. Unanielewa vizuri mwanangu? Heshima ya mtu ni nini? Ni kazi. Tusidanganyane. Usikae kwenye vikundi tu watu wanakutia, wanakupetipeti. Unajua hali ngumu sasa hivi. Wanakupetipeti tu. Unajua maisha yalivyo sasa hivi. Wanakupetipeti tu. Unajua sasa hivi tukatafute haki. Wanakupetipeti tu. Ah, blaza. Hey. Tuulize sisi wakongwe. Mimi nimemiliki baiskeli tunailipia kodi. Baiskeli. Unaenda unakutana sungusungu ambao ni mnawaita nini? Mnaita mgambo. Upiti. Na wakikuta ile baiskeli haijawekewa risiti, hujaikatia ile kibali au insurance ya mwaka, utapigwa virungu, utatoka kichwa kimejaa manundu. Kisa nini? Hujalipia baiskeli. Lakini leo hii basi mimi nataka nisikilize tu marafiki zangu. Mimi nataka niongee kitu kimoja mnielewe. Leo hii vijana wanaendesha pikipiki hata leseni hawana. Wanaendesha pikipiki hata bima hawana. Si ni kweli eh? Wanajibebea abiria hata makofia yenye maelementi hawana. Yuko raza aweke miziki pale anapiga lakini hana elementi. Na askari wa hawana hata muda nao. Lakini unasikia mtu anakuambia maisha jamani, jamani, sema nakataa. Sema nakataa.
Nakataa. Nakataa.
Sema nakataa.
Nakataa.
Roho ya wivu.
Roho ya wivu.
Roho ya uvuvi, ya uvivu.
Roho ya uvivu.
Sema nakataa roho ya uvivu. Kwa jina la Yesu.
Nakataa roho ya uvivu. Kwa jina la Yesu.
Nataka niombe kwa wewe mwenye zaka. Mungu ataenda kubariki kazi yako. Naomba na usimame, weka mkono wako mbele. Tafuta kufanya kazi. Mwaka tunaenda kuanza, andika maono yako, pambana, acha vitu vya kijinga. Kuna kijana yuko hapo, unapata hela unampa mdada tu. Unamkuta anaomba hela unampa tu, unamlipia hivi. Yaani badilika, anza kuishi maisha mengine. Fanya vitu vitakavyokuingizia kipato. Jitafutie kutimiza ndoto zako. Maisha yapo mazuri, ni wewe mwenyewe unavyojituma. Nataka nikuombee, weka zaka yako juu. Na wewe ulioko nyuma weka mkono wako mbele. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa zaka yangu hii.
Ninakushukuru.
Naomba uipokee.
Naomba uipokee.
Napoileta kwako, siku naporudi kufanya kazi, naomba unisaidie.
Napoileta kwako. Siku napofanya kazi. Naomba uniletee wateja pasipo na wateja.
Uniletee wateja pasipo na wateja. Unilinde, unipe amani, unipe afya, unitenge na roho za uharibifu, unitenge na umaskini, unitenge na uoga, unitenge kila uvivu na ukataa. Naomba ujasiri kwenye kazi, naomba ujasiri kwenye biashara, naomba ujasiri. Ee Mungu, niepushe na roho za uharibifu. Asante e Bwana, kwa kuwa utaenda kunibariki. Naomba napoenda kuomba na wewe ulioko nyuma unamwambia Mungu nisaidie wakati wangu na mimi niweze kutoa zaka. Na ulioko hapa napoenda kuomba, ninaomba uweke zaka yako juu na mkono wa kifua wa kushoto weka kifuani. Ni mfalme mwema unayetenda makuu. Matendo yako ni ajabu, hujawahi kunyamaza. Unatenda usiku na mchana katika wale wakutafutao. Na wewe umetoa sehemu moja tu ya kujaribu, ni kwenye zaka. Umesema nijaribuni muone kama sitaweza kuwafungulia milango. E Mungu, tunakutolea zaka. Katikati yetu wapo ambao wanatoa zaka kwa sababu ya pumzi na uhai uliowapa. Si kwamba wamefanya biashara wakafanikiwa, ila hata kuwalinda na mengi wanarudi kutolea zaka. Hata usingetubariki kwenye biashara, bado tabaki kuwa Mungu. Hata usingetupa tunavyovitaka, bado tabaki kuwa Mungu. Kwa vile unatulinda, Unatuepusha na mabaya, bado utabaki kwa Mungu. Nakabidhi watoto wako mikononi mwako. Kila mmoja anayekutolea sadaka, nendo kambariki, nendo kamkumbuke. Kila mmoja anayekutolea sadaka, nendo kamuinue, nendo katakabali vyanzo vya mapato, wainue Bwana, wapatanishe na marafiki wazuri, waondolee marafiki wabaya, wapatanishe e Bwana, wainulie Kushi na Sheba, wainulie watu wenye kuishika mkono biashara yao na kazi yao, ukazidi kuvibariki na wakabidhi mikononi mwako. Hata wale ambao hawajapata kazi, kama hawana kazi ukawape kazi, kama hawana biashara ukawape biashara. Ninaweka roho ya kupendwa ndani yao, ninaweka roho ya kufanikiwa, naweka kibali juu ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo, na wakabidhi mikononi mwako. Ninaomba neema yako ikawe juu yao, ninawafunika kwa damu yako popote wanapokwenda, wanapoingia, uwe pamoja nao, ukawatenge na roho za uharibifu katika jina la Yesu Kristo. Semeni amen. Tole Mungu zaka. Mungu akubariki, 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 Mungu akubariki. Ninakuombea Mungu akubariki, abariki biashara yako. Tunapookoka, tunaokoka kuongeza maarifa. Tunapomfuata Kristo, tunamfuata atubadilishe. Tulikuwa kwenye maisha fulani hivi hayaeleweki, sasa tunarudi kwenye maisha ya kumfurahia Mungu. Tulikuwa kwenye maisha fulani hivi hayaeleweki, sasa tunabadilika. Wangapi wako tayari kubadilika? Wangapi wanaanza kujitabiria? Ukiona kichwa kinauma, sema wewe kichwa na kunyamazisha, ukanyamaze kimya milele. Umejitabiria uzima. Sawa sawa, eh? Naongea na mtu mmoja hapa. Ukiona tumbo linakuuma, usianze tumbo, unajua kikawaida tumbo linauma. Sema wewe tumbo, ninakunyamazisha kuanzia sasa, nyamaza milele, alafu endelea na maisha. Yaani jifunze kujitabiria we mwenyewe. Ukiona hali ambayo huielewi, unatabiri ushindi. Sema amen. Sema tena amen. Na kama unataka kutoka kwenye hiyo hali, vaa roho ya ujasiri, vua woga. Wengi hamwezi kutabiri kwa sababu ya mazingira. Kule tu umekaa kinyonge, unaogopa, unawaza, unatetemeka, uelewi maisha ya kesho. Na vile ambavyo unakuwa unaogopa ndivyo shetani anatengeneza attention. Anazidi kuletea vitu ambavyo vitakufanya uzidi kuhangaika, uzidi kupotea, uzidi kuharibikiwa. Na kadri unavyozidi kuharibikiwa unajikuta unakaa mbali na Mungu. Lakini kwa sababu Mungu kwetu sisi ndio kimbilio, msaada tele huonekana wakati wa mateso. Kadiri yanavyokuja magumu, unamsogelea Mungu, alafu unasema nayaweza mambo yote, wala siogopi, najua nitashinda, hakika na hili nitavuka, sitaogopa jambo lolote. Mahali hapa nipo sehemu salama, ninamwamini Mungu, nitavuka na hili, nitavuka na hili. Maadamu nina uhai, ninaamini nitakuwa ni mshindi. Utaona Mungu anakushindia. Mungu atakushindia. Usitembee katika hali ya woga. Hali ya woga, unamtolea Mungu sadaka. Mungu sasa mimi, hebu ngoja niwape mfano. Angalia thamani Mungu anachokifanyaga. Nawafundisha kitu. Unaweza ukaona kanisa liko na watu wachache lakini wana ufahamu hali ya juu. Wana ufahamu wa hali ya juu. Kama unataka Mungu atimize maono yako, vile ambavyo Mungu amekupa, jifunze kumpa Mungu thamani ya kwanza. Yaani ona vile ulivyo navyo si mali yako. Inasikitisha sana sana. Una maono, unatamani Mungu akubariki ujenge, uwe na maisha mazuri, unaamini kupitia huyu Mungu, na ndio maana uko hapo. Alafu njoo mwanangu, nataka nikupe mfano. Umevaa saa nzuri, sawa? Saa nzuri kama usivue. Umevaa saa nzuri, sawa? Umevaa nguo nzuri, alafu unaingia mfukoni unatoa pesa ambayo haithamini, yani haifanani na thamani ya mwili wako. Alafu unaenda kumwambia Mungu, naomba unitimilizie maono yangu. Unatoa 1000. Mungu akikuangalia anaona vile alivyokupa kwanza. Haujui namna ya kumshukuru kwa vile ulivyo navyo. Alafu unaenda kutafuta kutimiza maono kwa buku kwa 500. Sahau. Sasa sikiliza, sema ehe. Sema ehe. Simetaka kutimiza maono. Niliwahi kuwafundisha juu ya habari ya sadaka. Na mimi aliwahi kunikuta. Kuna jamaa mmoja alikuja kutoka Tanga akatufundisha juu ya matoleo ya sadaka. Akasema kutoa sadaka sio utajiri. Kutoa sadaka ni kumthaminisha Mungu na maisha yako. Yaani ukishagundua thamani ulionayo mbele za Mungu, utaangalia na vile ulivyo navyo, utagundua vilingani na Mungu. Kwa hiyo utaanza kuvitoa mbele za Mungu kwa kadri ambavyo unaamua.
So pale una 1000, unajaribu kuangalia thamani ya Mungu ndani ya maisha yako inalingana na 1000. Kuna mwenye noti ya 10,000 hapo? Mwenye noti ya 10,000 nisaidie hapo, nimsaidie kitu kimoja tunapomaliza. Mwenye 10,000, naomba 10,000 chapa. Okay. Barikiwa mwanangu. Mungu azidi kukuangalisha. Sasa sikiliza. Hapa nina 10,000. Sawa, angalieni niwafundishe kitu kimoja ambacho mimi kilinitoa kwenye maisha ya umaskini, kilinitoa kwenye hali ya utumwa, kilinipa nguvu na ujasiri wa kujiamini na kuzidi kutabiri vitu vingi kwenye maisha yangu. Hapa na 10,000, hapa na 2,000, hapa na 1,000. Maisha yangu yote nilikuwa nikisikia muda wa sadaka unafika. Siera zote ziko mfukoni. Muda wa sadaka ukifika, hata kama nikizitoa zote, hela nitakayotoa sadaka ni 1,000. Kwa hiyo zilizobaki huku ndizo za thamani ambazo naziona ndizo nazostahili kuwa nazo mimi. Alafu ile ambayo naiona haina thamani ndio napeleka kwenda kutoa nini? Sadaka. Yaani nilikuwa kama vile nachota maji kwenye tenga. Maisha yangu yote hakuwa kubadilika. Yaani najikuta maisha yako, najiuliza mbona kama kutoa natoa? Mbona naishi maisha yale yale? Mbona wenzangu sielewi au maana nashuhudia shuhudia matendo ya Mungu? Mbona hivi nakuwa kuaje? Nikisikia wanafundisha somo la utoaji, napanda kidogo, lakini itakayobaki nitahakikisha ndio nyingi, ila nitakayotoa nitahakikisha ni nusu. Kwa hiyo napanda kidogo, hapo nimesisimka kidogo, naenda kutoa. Sasa kumbe Mungu huwa hayuko hivyo. Sawa sawa? Mnanielewa vizuri? Mungu yuko hivi. Unapokuwa umekaa, kwa mfano, mfukoni una shilingi 1,000. Una 1,000 tu. Sikilizeni niwaambie, ni namna ya kutimiza malengo na Mungu apate kukuheshimisha na kutajirisha. Sasa una 1,000, inafika muda wa sadaka. Kati ya 1,000 na saa kipi cha thamani?
Saa.
Kati ya 1,000 na saa kipi cha thamani?
Saa.
Kati ya saa na 1,000 kipi ambacho unaona Mungu anastahili kupokea?
Saa.
Umeona? Amesema ni nini? Amesema ni nini? Kwa hiyo inapofika muda wa matoleo, jipigie mahesabu. Hapa Bwana nilipo niko na cheni. Cheni yangu nimenunua 1,000,000. Lakini mfukoni na 5,000 tu. Hivi kweli natoka hapa niende kumtolea Mungu shilingi 500 na begani nimevaa cheni ya 1,000,000? Huu nitakuwa ni ujinga wa kumdharau Mungu kwa kiasi kiwango cha juu. Unafungua cheni yako, najua roho itakuwa inauma. Sawa sawa. Unajua kwa hawa watu ambao wameshanielewa, hawahitaji degree moja, wananielewa simple. Roho inakuwa inafanyaje? Inauma. Unaifungua saa yako. Tena unaileta dunia nzima, hata ikiona hamna shida, kwa sababu ni saa, ni kitu ambacho umekitoa mwilini. Unakitoa. Unamwambia Mungu ndicho cha thamani nilicho nacho siku ya leo. Halafu unarudi kwenye kitu, unafanyaje? Unakaa. Hata usitake maombi ya mchungaji. Kuna mwingine anasema sasa kwa hiki nilichokitoa nataka mchungaji aombe mpaka kamasi zimdondoke, mpaka jasho limtoke. Utakuwa huna imani. Yaani wewe ukishatoa, rudi kwenye kiti kinyonge, sema da, Mungu ndo kama hivyo. Sawa. Hii saa niliyoitoa. Da. Sijui. Ila ndo ilikuwa inanibeba nionekane kidogo na ng'aa, ndo kama hivyo. Hivi nitapataga nyingine kweli? Mungu nikumbuke. Haya sawa, ngoja mimi niendelee kutafuta. Unajua nini kinaenda kutokea? Kupitia ile saa uliyoitoa, Mungu anakupa kingine cha thamani kuliko saa, kwa sababu wewe ni daraja la kutoa vitu vya thamani. Thamani yako inaongezeka kulingana na wewe unavyo. Unanielewa? Kwa jifunze kupanda nini? Thamani. Yaani leo umetoa 1,000 kwa sababu ndiyo thamani uliyokuwa nayo. Jumapili ijayo panda thamani, toka 1,000 toa 2,000 kwa sababu ndiyo thamani ambayo uko nayo. Jumapili ijayo panda. Unanielewa mwana wa Mungu ulioko hapa? Panda tena kiwango, njoo kwenye 10,000. Yaani ufike kwenye thamani ya kutoa 20,000 kwako ni sadaka ya kawaida. Sio sadaka ya zaka. Kwako 50,000 ni sadaka ya kuitegemeza madhabahu. Kwamba sadaka hii Kwa sababu inaenda na kwa watoto yatima nani wajane na vitu vingine vya kanisa. Asante Mungu, naamini katika sadaka yote nibariki. Pa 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 50,000. Unaenda unabeba tu na tupa kwenye sadaka yako. Au ndio kaa. Kwa Mungu anaangalia kiwango chako cha imani, anaona kimefanyaje? Alafu unaanza kujitabiria. Unajitabiria kibabe sasa hapo. Utabiri unabadilika. Sio ule utabiri wa mashaka mashaka. Unajitabiri huku unakumbuka zile sadaka zako. Unajitabiria huku unamwambia Mungu, si ulishasema nikujaribu kwenye kutoa. Kwa hiyo unajitabiria, sijui kama unanielewa wewe. Unajitabiria huku wewe mwenyewe unampiga Mungu mkwara. Nahitaji yani mwaka huu nifungue duka la Kariakoo la simu pale. Yaani mwaka huu hautaisha. Alafu unamwambia Mungu, si ulisema nikujaribu, si nishakujaribu kwenye kutoa. Mwaka huu nifungue duka. Lakini pia na Kariakoo naenda unazurura zurura unauliza uliza. Sio natabiri umelala chumbani. Mwanangu nairudisha kwako. Mpigie makofi mtumishi wa Mungu. Kashatoa zaka. Sasa kitu ambacho nawafundisha ili utimize maono, uweze kuenda kwenye malengo, jifunze kwanza kuwa ni mtu wa kujitabiria. Sema nguvu ya unabii. Sema nguvu ya unabii. Sema tena nguvu ya unabii. Sema tena nguvu ya unabii. Nani ambaye hajaelewa kwenye hilo eneo? Na kama umenielewa ninyoshe tu mikono namna hii. Ninaamini kila mmoja atakuwa anatembea na unabii. Lakini jambo la pili, unahitaji kutimiza malengo yako kuwa mtoaji. Jifunze kwenye eneo la kutoa. Na kumbuka siku hiyo, kama mnakumbukumbu vizuri, sijai kama mnakumbuka. Siku hiyo nilikuwa nimekaa na ubiri wakati hiyo madhabahu iko kule. Sasa wakaja bwana wawili wakapita hivi, miaka hiyo kamlango kalikuwa hapa, wakaingia. Wakakaa hapa viti vya nyuma viwili. Nilikuwa na saa yangu ninuaga 300,000, saa moja nzuri kali sana. Saa nzuri sana. Nikasema hii saa naipenda kuliko kitu chochote. Naogelea nayo, naoga nayo, niko nayo muda wote, niko na saa yangu. Sasa jamaa siku hiyo wakaja wakakaa hapa na mimi niko kule, nikawaona, nikasikia sauti inaniambia inabidi uvue hiyo saa umpe yule jamaa aliyekaa mwisho. Wewe unaweza kufanya hivyo? Sauti inakuambia toa hiyo saa sadaka. Yaani hiyo saa inabidi uitoe sadaka. Itafanya kazi gani? Hiyo sio kazi yako. Ni Mungu mwenyewe anajua. Lakini hiyo saa itoe nini? Sadaka. Nikavua ile saa, nikamwambia brother njoo. Mimi ni nani nipinge? Njoo tu. Nikafungua saa yangu, roho inaniuma. Roho inaniuma kisawasawa. Nikafungua saa yangu, nikamuita, nikamkabidhi, nikamwambia Mungu amesema. Jamaa akachukua saa huku ananiangalia mara mbili, anasema au ni mfano nini? Tutakuwa tunajifunza hapa, nsije nikanyang'anywa saa. Akarudi akakaa. Nikamwambia brother, vaa kabisa hiyo saa. Akavaa, afukaa kwenye ibada, akatulia. Nikamwambia kuna kitu Mungu amekisema, Mungu ataenda ukifanya. Sasa siku nyingine nitafute, nitakushuhudia kile Mungu alichofanya kupitia saa. Mungu aliniletea bonge la surprise ambao ni zaidi ya milioni 5 kupitia ile saa niliyoitoa sadaka. Ninakuomba sana usipende kujitetea kwa Mungu kwamba mimi unajua maisha yangu, hali yangu ya maisha, niko chini. Kadiri unavyomwamini Mungu kwenye kutoa, Mungu anaamini kabisa. Na Mungu apendagi kelele za maombi, anapenda reaction za imani. Kwamba anavyofanya hivi, hata maombi yako yanakuwa ni machache sana, Mungu anafanya. Naomba usimame. Naomba usimame, nitakuwa nakuombea. Nitakuwa nakuombea. Wiki 3 zilizobaki kwako zikawe ni wiki za ushindi, za kuandika malengo, za kuweka maono na kujitabiria yale ambayo Mungu unatamani ayafanye. Mungu unatamani akutendee vitu gani? Anatamani Mungu akaenda kutendea. Asinyamaze, asinyamaze. Asinyamaze. Wakati huo unashika na sadaka yako, nitakuwa naomba unaitoa sadaka yako. Ninaomba, ninainenea sadaka yako naitoa. Jifunze kumwambia Mungu, viwango nilivyo navyo havilingani na kila ambacho nimekizoea kwako. Kumbe kuna wakati nashindwa kupanda, kumove up, kwa sababu nimekuwa ni mtu wa kukubali kutoa kile kile. Nimekuwa liturujia ya kutoa sadaka 1000 yangu na ichange. Kumbe ni maisha ambayo napaswa kunitoa. Sasa nabadilika, naenda njia nyingine, naenda viwango vingine, naenda maisha mengine, najitabiria kubarikiwa, najitabiria kufanikiwa. Maisha yangu yanakuwa mengine sasa. Sitakubali kubaki kama nilivyo. Sitakubali kuendelea kuwa mtumwa wa maisha. Nitaenda kujitabiria, nitaenda kufanya kazi, nitaenda kuinuka tena.
Kama ambavyo nimekufundisha, unaweza ukaenda sehemu, nenda ukatafute biashara ya kufanya mwanangu, nje kuna fursa. Ukiangalia sasa hivi ukienda Bagamoyo kiwango kule kuna mananasi yanauzwa hela ndogo sana. Ni wewe tu mwenyewe ukapanda daradara ukaenda Bagamoyo, halafu kurudi ukakodi toyo tu na elfu zako 50 na mananasi ukamwaga mjini, watu wakala. Ni namna ambavyo Mungu anataka aibadilishe akili yako, akuchekeche, akutoe kwenye hali ambayo unaifikiria kuwa ni hali mbaya. Ukienda vijana wanacheza na fursa hizi, wanazichezea wafikiri tena. Lakini ukienda kwa wengine unaona wanafuata mafenesi, wanaitengeneza vizuri, wananunua parking, wanauza. Usikubali kukua na mtego mmoja, kuwa na mitego zaidi ya mitano ni maisha nimekufundisha. Kuna vijana ambao wanazurura zurura, wana kazi ya kufanya, waite wafungulie hata hiyo biashara, mwambie mdogo wangu, utakaa na mimi nyumbani hapa, lakini mimi ninachotaka uniletee hesabu kupitia ka biashara kadogo haka. Mungu ataenda kubariki, ataenda kuinua, ataenda kuinua. Kamata sadaka yako tunapoenda kuomba. Nitakuwa nikiombea na unatoa sadaka yako. Tunapoenda kumaliza mwaka, ninakuomba tutakuwa na mkesha wa tarehe 1. Na mkesha huu utakuwa ni mkesha mzuri. Kwa yale matangazo ambayo tutaka tukiyafanya kwenye kipindi cha tamasha cha kongamano, tutaanza kufanya matangazo kwa ajili ya mkesha. Tutakuwa na mkesha wa tarehe 1, mkesha mzuri ambao utakuwa ni mkesha wa historia wa kuandika maono kwa kila ambacho Mungu atakwenda kubariki. Nenda kaandike maono kwenye mwaka wa mpya, halafu Mungu atakwenda kutendea, Mungu atakwenda kubariki, Mungu atakwenda kuinua, Mungu atakwenda kufanya yale ambayo haukufanikiwa kuyafanya mwaka jana. Mungu ataenda kuyafanya. Nahitaji nikuombee, kamata sadaka yako, kamata sadaka yako. Ukawe balozi mzuri. Kwambie watu tunamkesha tarehe 1, tutaenda kukesha, tutakesha kwa namna yoyote ile, hata tukiwa kwenye wakati mgumu. Tarehe 1 ni ya kwetu. Hata wakati wa vita machafuko, tarehe 1 ni ya kwetu. Lakini hayatatokea kwa sababu tumeyaombea. Tumeliombea taifa la Tanzania, tumeombea viongozi wa taifa, tumeombea amani ya taifa. Hakuna mabaya yatatokea. Tumejipanga kwa sababu Mungu atakuwa pamoja na sisi. Hakuna ubaya utakutokea. Mungu utatulinda, utatetea. Na kuanzia tarehe 11 tutaanza kutangaza mkesha huu. Mungu ataenda kujidhihirisha. Tutaenda kuimba, tutaenda kufurahi, tutaenda kuabudu, tutaenda kushangilia, tutaenda kuruka mbele za Bwana. Mungu ataenda kujidhihirisha kwetu. Mwaka huu utakwenda kuwa mwaka mwingine. Utaenda kuanza mwaka mpya. Utaenda kuanza mwaka wa kufanikiwa. Hautapoteza tena yale uliyopoteza. Hautaharibikiwa tena yale uliyoharibikiwa. Waliokudharau hawatakudharau tena. Waliokusema vibaya hawatakusema vibaya tena. Wapo ambao wamekutazamia kufeli, hawatakutazamia kufeli tena. Kuna wakati ulifika ukakata tamaa, ukatamani kuacha hata kumtumikia Mungu. Nataka nikuambie kuna neema ambayo Mungu amekupa kupitia huduma unayoifanya. Wapo mashemasi na wengine wengi. Mungu anawaona. Pengine mwaka huu ulikuwa upotee, lakini Mungu anaangalia uimbaji wako, utumishi wako madhabahuni. Anasema na kuongezea tena muda ili niendelee kufaidi maisha yako. Mungu anaenda kubariki, anaenda kufanya. Naomba unyoshe sadaka yako juu niombee. Baba, hii sadaka yetu tunakutolea sawa sawa na vile umetufundisha. Tunatabiri maisha yetu. Natabiri maisha ya kijana huyu. Natabiri kufanikiwa, natabiri kuinuliwa. Wapo ambao Bwana wanatafuta kufanikiwa, wanatafuta wawe na vyumba vyao vya kupanga, wanatafuta wawe na nyumba za kujenga, wanatafuta wawe na magari, wanatafuta wawe na mashamba ya kwao, wanatafuta wawe na kazi nzuri. Ninaomba kila mmoja kwa kadri anavyojitabiria kwenye moyo wake, ndivyo nawe ukafanye Bwana. Kwa kadri anavyojitabiria kufanikiwa, kwa kadri anavyojitabiria kufaulu maisha, ndivyo Bwana ukafanye jambo jipya. Wapo ambao wanajitabiria kuolewa, wapo ambao wanajitabiria kuoa. Mwaka ujao ambao kuyapata mwaka huu unaenda kuyatimiza kwenye mwaka ujao. Wapo ambao wanaangalia kesho yao ni bora, wapo ambao wanaangalia kesho yao ni kufanikiwa. Ninaona kesho yao ikiwa ni ya ushindi. Wapo ambao wameona Bwana, walizalaulika wakasemwa vibaya, walipigwa vikumbo wakatumiwa mishale, lakini ninaona kesho yao inakwenda kubadilika. Ninaona kesho yao ikiwa bora. Kafute machozi watoto wako, kafute machozi Bwana, wale waliokosa kazi, waliokosa ajira, waliopotelewa na ndugu zao, wakaona mwisho sasa ni sasa. Ninasema Bwana, umba jambo jipya, umba furaha ndani yao, umba maisha mapya, ondoa magonjwa yaliyomeza maisha yao kupitia sadaka, ondoa mateso yaliyomeza maisha yao, ondoa Bwana, ondoa, ondoa, ondoa. Umba tumaini jipya kupitia sadaka hii. Umba tumaini jipya kupitia sadaka unayoitoa. Umba, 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 umba. Umba tumaini jipya. Umba tumaini jipya. Fanya jambo jipya juu ya maisha yao. Fanya jambo jipya juu ya kazi. Fanya jambo jipya juu ya miradi yao. Wengine wamekuwa waaminifu tangu kuumbwa kwa ulimwengu huu. Wanakutafuta kwa uso wao.
Bwana, nenda kaonekanikie. Najua ni Mungu ambao huwahi wala uchelewi. We Mungu unaenda kufanya juu ya maisha yao. Kafanye jambo jipya kwa mabinti, kafanye jambo jipya kwa vijana. Ninaomba Bwana, tunapokutolea sadaka, fanya jambo jipya. Naomba wanapokutolea sadaka Bwana, unatazama vile wanajitabiria. Wapo wanaotoa sadaka wakiwa wanatabiri ndani yao, wanasema tutoferi, hatutokaa kupotelewa, hatutokaa kupata hasara, tutabarikiwa. Asante Bwana. Naomba umtolee Mungu sadaka wakati nakuombea. Karibu mtolee Mungu sadaka. Bwana, nenda kaguse, gusa maisha yao. Wapo ambao wana biashara, wana kazi, nenda kaguse miradi yao, nenda kaguse bidhaa zao, nenda kaguse kazi ya mikono yao, nenda kawakumbuke Bwana. Kumbuka maisha yao, kumbuka afya zao, kumbuka kazi ya mikono yao, kumbuka uchumi wao, kumbuka watoto wao, ukawalinde Bwana katika nyakati zilizo mbaya, katika nyakati zilizo ngumu. Nenda kawakumbuke Bwana, nenda ubadilishe historia zao, nenda kawatendee jambo jipya, nenda kawatendee mambo mapya, nenda kawaumbie mambo mapya katika jina la Yesu aliye hai. Nenda kafanye jambo jipya, nenda katende jambo jipya. Hakuna nyakati mbaya juu yao, hata zikija Bwana utawaonyesha mlango wa kutokea kwa jina la Yesu aliye hai. Hata zije nyakati za machozi, utawafungulia milango ya furaha, utawapa tumaini jipya, utawapa amani. Amani itokayo kwako ni amani ya kudumu. Sawa na kitabu kile cha Wafilipi unasema amani ni wapayo ni zaidi ya ulimwengu wapayo. Naomba uiruhusu hiyo amani kwa jina la Yesu aliye hai. Naomba useme Yesu, Yesu, ninatabiri sasa, maisha yangu yatabadilika, nitakuwa juu.
Ninatabiri sasa maisha yangu yatabadilika, Nitakuwa juu.
Nitatabiri sasa, maisha yangu hayatakuwa hivi yalivyo.
Ninatabiri sasa maisha yangu Hayatakuwa hivi yalivyo.
Ninatabiri sasa, uchumi wangu hautakuwa ulivyo.
Ninatabiri sasa uchumi wangu Hautakuwa ulivyo.
Ninatabiri sasa, afya yangu haitakuwa hivi ilivyo.
Tabiri sasa afya yangu Haitakuwa ilivyo.
Ninatabiri sasa, walionishuhudia leo hawatanishuhudia mwaka kesho.
Tabiri sasa walioshuhudia leo Hawatanishuhudia kesho.
Nitabadilika, nitabarikiwa kazi ya mikono yangu.
Nitabadilika. Nitabarikiwa Kazi ya mikono.
Hey Yesu, naomba unibariki, naomba unikumbuke kazi ya mikono yangu, ukaibariki, ukaitende, ikawa ni kazi ya baraka.
Hey Yesu, naomba unibariki, naomba unikumbuke kazi ya mikono yangu, ukaibariki, ukaitende, ikawe ni kazi ya Hey Mungu, wala usiruhusu uharibifu ukawa juu ya wala usiruhusu tauni ikapiga, wala usiruhusu afya yangu ikashambuliwa.
Hey Mungu, wala usiruhusu uharibifu ukawa juu ya maisha yangu, wala usiruhusu tauni ikapiga afya yangu, wala usiruhusu afya yangu ikashambuliwa. Ninaomba sasa afya yangu ukailinde, ikaimarike, mwaka huu nikavuke tena kwa kishindo, mwaka huu nikavuke tena kwa kishindo, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Ninaomba sasa afya yangu ukailinde, ikaimarike, mwaka huu nikavuke tena kwa kishindo, mwaka huu nikavuke tena kwa kishindo, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Natangaza utabiri ukawe ndani yangu, roho ya kutabiri, roho ya kujinenea, roho ya kujitabiria ikawe ndani mwangu, kwa jina la Yesu aliye hai.
Natangaza utabiri ukawe ndani yangu, roho ya kutabiri, roho ya kujinenea, roho ya kujitabiria ikawe ndani mwangu, kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Amen.
Chapia Yesu makofi. Ongeza tena makofi kwa Yesu. Mungu akupe amani, akupe furaha. Wakati wa machozi Mungu akupe kicheko. Wakati watu wengine wanalia, wewe Mungu akupe tabasamu ndani ya moyo wako. Mungu akuinulie marafiki wazuri wakushike mkono, wakutoe pale ulipo, wakupeleke mahali ambapo Mungu alikusudia ufike. Wakutoe hapo ulipo, wakupeleke mahali ambapo ni pa Yerusalemu. Wakutoe hapo ulipo, wakupeleke paradiso. Wakutoe pabaya ambapo umenasa kwenye mashimo na mitego ya maadui. Wakutoe mahali ambapo umekamatwa na giza, ambapo marafiki wengine wanakuzofisha kurudisha nyuma, ambapo marafiki wengine wanailima tabia njema yako, wanatamani uharibikiwe wewe kama wao. Wakutoe Bwana, akakuletea marafiki wa kutia moyo, ambao wengine wanakutamani uharibikiwe, lakini Bwana akuletee watu wakunyanyue, wakutoe hapo ulipo. Yale ambao hukufanikiwa kuyafanya mwaka huu, Mungu akupe kuyafanya mwaka ujao. Kama ukumaliza nyumba yako mwaka huu, mwaka ujao ukaitabirie nyumba yako kwamba wewe nyumba mwaka huu kabla hujaisha na kumaliza. Kuna mtu mmoja mwenye imani anaelewa kujitabiria. Fika hata kwenye kiwanja chako, zoa mchanga, mimina juu namna hii. Niliwahi kwenda kwenye kiwanja cha mshirika mmoja hapa. Amejenga nyumba almost miaka 6 hajawahi kuimaliza. Nyumba imeishia kwenye msingi, kila akipata hela hazieleweki zinaenda wapi. Maisha yake yamekuwa magumu.
Akanifuata siku ya Ijumaa akaniambia, Apostle, kila nikijenga nyumba imeishia kwenye msingi, nikitamani endelee nashindwa. Naomba nisaidie. Nikamuuliza, nyumbani kwenu mliwahi jenga nyumba nzuri? Akasema ni za nyasi. Nikasema ipo roho ya kukataa kufanikiwa. Tunaenda kwenye eneo lako. Tukakamata ule mchanga, nikasema sasa natabiri mwaka nitakaorudi hapa nikute nyumba ya kifahari imejengwa hapa. Nilipotoka kwenye kile kiwanja, kuanzia hapa kasikia kazini kwao wanajengewa watu nyumba. Akasema na mimi nataka niandike barua ya kunijengea. Alipoandika barua kampa fungu la kutosha, wakamwambia nenda ujijengee nyumba unayojisikia kujenga. Akajenga nyumba yake vizuri kaisha. Nataka nikuambie mpaka leo tunavyozungumza nyumba yake ni nzuri na anaishi na ameweka wapangaji upande wa nyuma. Mungu akiamua kubadilisha maisha yako, jifunze kujitabiria. Jifunze kujitabiria. Niliwahi jenga nyumba huko, nikajenga ile nyumba, mwisho wa siku nikaitelekeza. Halafu wauni wakawa wanavutia bangi, wakachora chora mule, wanaweka madude ya ajabu. Nilipofika nikasema, hivi kumbe tumefikia hapa. Nikakamata udongo nikasema natabiri mwaka huu lazima hii nyumba iishe. Sitaki kujua pesa inatoka wapi, lakini mwaka huu lazima hii nyumba iishe. Wauni waondoke kabisa, waone kwamba kumbe Mungu yupo. Na Mungu alifanya mwaka ule ule nyumba ikaisha. Mungu akiamua kufanya, naangalia kile unachokitamka. Pambania yale matamshi yako. Sema nimejitabiria, sitakubali kuangamia, sitakubali kuharibikiwa, sitakubali mimi niharibikiwe, sitakubali. Jitabiria alafu force. Pambana mpaka ufanikiwe. Iwe mvua nyanyuka, liwe jua nyanyuka. Pambana, jinyime. Tafuta namna ya kumsogelea Mungu zaidi. Ukiona vitu haviendi, ng'ang'ana na Mungu. Pambana, amka usiku, omba, kesha, omba. Njoo kanisani tuombe. Epuka muda wa Mungu kumpa mtu mwingine. Inapofika muda wa Mungu, mtafute Mungu kama unakufa leo. Inapofika muda wa duniani, ondoka sasa, nenda ukafanye kazi za Kaisari. Lakini tukiwa kwa Mungu, mheshimu Mungu. Kaa na Mungu vizuri. Usikae kama mtu aliyejikatia tamaa, aliyechoka. Sema tena amen. Jitabirie. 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 Mungu akubariki sana. Mungu akuinue. Mungu akutendee. Tunazo sadaka zetu za madhabahu. Naomba ukamate sadaka yako, tutaenda kutoa sadaka za madhabahu. Naomba ukamate sadaka yako, tutaenda kumtolea Mungu. Kamata sadaka yako. Tuwekee wimbo hapo, mpiga kinanda. Kamata sadaka yako. Karibu Justine uweze kuomba. Karibu ombe. Chukua mic pale.
Tufumbe macho tuombe kwa ajili ya sadaka zetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa pekee, asante kwa neema yako, asante kwa kibali chako, e mfalme wa amani. Saa hii na wakati huu, e Bwana, ni wakati ambapo tunaja mbele zako kwa ajili ya kutoa sadaka ya madhabahu ya kuijenga madhabahu yako, e mfalme wa amani. Tunaomba e Bwana ukajitukuze kupitia sadaka hii. Kila umoja anayenyosha mkono kwa ajili ya kukutolea wewe. Umesema kwamba atakayetoa kwako amekukopesha wewe. Nasi e Bwana tunatoa kadri unavyosema kwamba tutoe kilicho kikubwa kwako e mfalme, ya kwamba hatujapoteza. Ninaomba kila atakayenyosha mkono kukutolea ukambariki sawasawa na vile alivyotoa. Ni kwa utukufu wa jina la Yesu nikiomba na kuamini. Amen.
Amen.
Karibu kwa ajili ya sadaka.
Karibu tumtolee Mungu sadaka. Unastahili, stahili Yesu kuabudiwa. Unastahili, unastahili Yesu kuheshimiwa. Unastahili. Chapia Yesu makofi. Ongeza makofi kwa Yesu.
Akupe amani ya moyo, Mungu akupe ulinzi. Niombe tu kitu kimoja ambacho nikikumbusha, ambacho huwa sipendezwi nacho, naomba kidogo mtumishi wa Mungu, ambacho huwa sipendezwi nacho na mara nyingi ninaomba nikirudie mara kwa mara. Ninaomba napokuwa nimesimama madhabahuni, hata kama ukapigiwa simu nyumbani kuna msiba, subiri tumalize ibada, alafu Mungu atakuletea wa kuomboleza msiba wako. Sawa sawa, eh? Usitoke katikati ya ibada, hasa mimi nimesimama madhabahuni. Ninakuombea sana, Mungu akusaidie. Hata kama ulipata dharura ya kukutoa, jaribu kumheshimu Mungu, kwa sababu unaweza utoke nje, kitakachokukuta utahadisia. Kwa hiyo nawaomba sana, nikisimama tulia. Kama umeshatulia kwenye ibada mpaka nimesimama, basi tulia. Na ukiangalia hekima mara nyingi ni ile mtu wa ndani unayemuuliza jambo kabla hujalifanya. Yaani unamuuliza mtu wa ndani, nifanye? Na mara nyingi mtu wa ndani huwa ni mwaminifu, anakuambia usifanye. Sasa kwa sababu ya kukosa hekima unasema hamna shida. Sasa hiyo hamna shida naomba niiondoe kuanzia leo, useme kuna shida. Usirudie tena. Naomba tuwe balozi kwa wengine. Nikishasimama usiwe ni mtu wa kurandaranda, kuwe na utulivu, na hata wakati huo Mungu anakuwa anahudumia maisha yako. Mungu akubariki sana. Kabla sijakaribisha praise, naomba niulize kama kuna tangazo kuna matangazo? Naomba nidokeze kidogo. Amen. Sasa ninaomba tutakuwa tunaisha ibada. Mama alisema alitaka tubaki mbaki wa mama na mabinti kwa ajili ya kupanga ratiba zenu za mwezi wa 4. Lakini kwa sababu ya upepo ulivyo, naomba turudi majumbani tuwe na utulivu. Amen. Sawa pendwa, eh? Tuangalie kwanza usalama wetu, hizi siku ngapi sio nzuri. Mpaka tarehe 10 tutakuwa tumepata nini kinaendelea. Nafikiri ukigeuka hivi unaweza kaangalia kuna polisi wametanda huko. Ni namna ambavyo tunapaswa kuwa makini, lakini nataka niwatie moyo kwamba msiogope. Sawa sawa? Msiogope, muwe na ujasiri, muwe na amani, mtembee na ujasiri. Na kwa sababu mnatoka kanisani, hakuna baya linaweza limkute mtu anayetoka kanisani. Hakuna jambo lote baya linaweza limkute mtu anayetoka mbele za Bwana. Na ukiona mabaya na ukute, ujue umejitenga na uso wa Mungu. Kwa hiyo kadiri ambavyo unamsogelea uso wa Bwana ndivyo na Bwana anazidi kulinda maisha yako. Kuna mambo mengi ambayo yanawakuta wenzetu ambao wako nje ya kanisa. Kwa hiyo tunayapata, tunayasikia, lakini kwa sababu unajua wamekimbia madhabahu, wako nje wanarandaranda huko, unaamua kumwambia haya ndicho ulichokitafuta. Kwa hiyo niwaombe tusitoke mbele ya uso wa Bwana. Hata kama ukisikia mirindimo ya mabomu, alafu ndo tuko tunaomba, wewe unakaa tunaendelea kumwambia asante Mungu, asante Mungu kwa ulinzi wako. Asante Mungu, sitakuacha. Nitaendelea kung'ang'ania mpaka hayo upepo wote utaondoka, tutabaki taifa letu likiwa na utulivu. Amen. Mungu akubariki. Naomba usimame juu tuweze kuahirisha ibada. Simama juu uweze kuahirisha ibada. Simama pale ulipo tuweze kuahirisha ibada. Baba yetu